Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome back to another podcast of Busworld Chronicles podcast. Here, as usual, we discuss buses, drivers, conductors, foot soldiers, anything that affects buses. And today I'm honored to be hosting some of two gentlemen I hold with very high respect. They are very knowledgeable. They have facts. Si kuroroa tu. They know what they're speaking about. Ni mtu akiongea unakaa unanyamaza unasikiza kwanza. Yes, you might have a divergent opinion, but first we'll listen. I'm honored today. I'm honored to be hosting one Mr. Chairman Aluko. Karibu sana.
Asante bro.
To his left is Simon Kimani, a Scania enthusiast, MAN enthusiast, but Aluko yeye ni Isuzu.
Si Isuzu peke yake.
Ni Isuzu peke yake.
Mimi ni enthusiast wa bus bro.
Isuzu yoyo peke yake.
Utanipata kwa nini? Hujaiona tukina na Transmara Busia?
Ndio umeenda lakini utasifia hiyo gari.
MK210 utatupata ndani, Mercedes, si bora ni basi tu.
Lakini utasifia. Lakini unapetetea tu gari ya Japan.
Lakini unajua basi ni moja, hizo zingine Isuzu ni mtambo, hizo zingine ni others yani, hizo ndio basi sasa. Unaget?
Isuzu ni aje?
Kuna ile feeling ukikuwa kwa Isuzu, huwezi pata kwa hizi zingine.
Mimi ndasema hiyo feeling uko tu kwa MV118 peke yake.
Hata growl tu ukisikia. Hata 118 umesikia growl ya 6SD1
MV118 peke yake. Hiyo peke yake ndio iko na hiyo. Iko kwenye gari gani?
123.
Nimeisikia.
Nani Simon anajua hii maneno. Simon umesikia?
Hizo technicals.
Eh?
Na tu confuse.
Ukisikia hiyo growl gari ikiingia pale CB, unajua ni gari mzito inakam.
Gari mzito ndio.
Kaa juzi tumekuwa pale ile BK ya nini? Ile BK ya Climax ikaingia ile nini? CB46.
Leo.
Hiyo dinga iko huko nje. Unasikia hiyo growl unajua kuna mtambo inakuja.
Hadi barabara unasikia inaanza kuwa mzito.
Yaani unasikia tu. So kuna hiyo feeling ukitravel kwa Isuzu mzee.
Lakini sasa iko na hiyo feeling, lakini engine ni ndogo.
Gani unasema engine ndogo AVR?
MV123
123 engine si ndogo bro.
ni cc ngapi?
10 liter. Man is only 10.5 liters. 123.
Actually, wa nini 123 ni sini 9.8.
9.8 round it off.
Ha? Kwani mimi naonanga gari
CB46 ni 11,700. Almost same na nini.
MV123 ni powerful kuliko FVR. Tukiconsider engine size.
Yeah.
Tukiconsider engine size 123 iko mbele.
Na mbona unatusifia FVR hapa?
Ni kubwa. Unaget? Si ati AVR ni mbaya. Nimesema AVR ni mbaya. AVR si gari mbaya.
Aya, introduce ile timu leo unatetea. Naona nimekuanzia na violence.
Wait a minute. Unajua kwanza kuna kitu nataka kuclarify hapa. Niliona msee amekimbia kwa mtandao akaandika ati flops. Akaandika hapo AVR number 1. Akaandika hapo MB1730. Sijui mbona hujaita hawa wasee hapa.
So mimi nimekuambia chama ni kama wanakuogopa.
Let me tell you one thing. Kabla mtu aende kwa internet.
Bravo, acha kwanza hata sasa tu kuchoka. Bravo mwenyewe anasema mimi Aluko hatuwezi kaa na Aluko hapa.
Achana na Bravo bana. Huyo jamaa aende university apewe degree kwanza ndio akuje akae hapa.
Tutapiga. Mata amesikia ni wewe akasema leo ako tizi, hezi manage kuhepa.
Unajua huo msee Bravo was among the first people to say that AVR is a flop.
But isn't it a flop?
How is it a flop? Isn't it a?
A flop.
How comes? Unajua ukisema gari ni flop, lazima utupatie reasons zako, utupatie findings na utupatie conclusion.
Technically, like,
Unaget? Why is it a flop? That's my question.
why is it nini? Mbona ilikuwa downgraded from 123?
It was not downgraded. That bus has been, in fact hizi ma 6HK1 zimekuwa bwana Asia. Hizo gari zimekuwa zikitumika.
But okay, mimi understanding yangu.
Save tu, unajua by the way zile kama hizi 6HK1 zile zinatumika Asia. Ukiangalia specs za huko ni different na hizi zetu.
Sasa sisi tuna focus na market yetu chana issue.
Unaona kama saa hii hizi ma mid size zinatumika Asia, Malaysia, wapi? Ni hizo 6UZ1, FXZ, FXH. Hizo sasa ndio ma FVZ za huko. Unaget? Hii FVR yetu hii ndio FRR ya wapi? Ya Asia.
Mbona I don't know.
But sasa unajua inakuwa considered flop kwa nini? When initially this thing was starting, ilikuwa rumors everyone anachukua, all the big boys, hadi kulikuwa na big boys from River Road watachukua FVR. Roline akachukua FVR. Apparently ikakuwa ina struggle na mizigo.
I don't know the truthful or the
Hiyo gari bado inaenda Busia ama haiendi?
inaenda. Lakini sasa ibebi mzigo as compared to Scania.
Then let me tell you one thing. Let me tell you one thing. Hiyo gari si ati iko na shida ya nini ama nini. The only problem with the VR34 ni system. Hiyo computer system. Hiyo ndo bado ilikuwa na shida. Kuna hii dinga ya Nyamira inaitwaje? Ni Operation.
Operation Nyundo.
Operation Nyundo. Hiyo dinga kuna time imestall Kisii. Wali kutoka hapa hivi waende wa configure hizo settings tena. Si hata ilikuwa imeharibu kitu ama imechemka ama imefanya nini. Ni system ilikuwa imecorrupt. Kuna time pia Promise imecorrupt hapa hizo MT134Q. Kuna moja ilicorrupt hapa Country Bus. Ilibidi wametulia, ma engineers wakakam, wakaireconfigure. Si ati ni dinga imeharibu kitu ama nini. Hizo tu unajua ni ma assumptions za wasee.
Bado acha tu.
But see
Ndio mimi huambia listen, mimi huambia wasee, enda kwa ground kwanza.
Ehe.
Find out. Alafu kuja na hizo findings ndio tuambie. Mazee nimeenda na hii dinga, nikaona iko hivi na juu watu wanasema gari na revai.
Na hivi.
Na watu wanakuambia hivyo, hawajapanda hiyo dinga.
no, wacha tutumie example. The host alipanda Guardian FVR. Si ilikuwa ina rev kama
Ina rev, ina whine, hata siku rev. Ina scream kwa mlima.
Wewe ulikuwa unasikia sauti ya nini? Ya fan ama ulikuwa unasikia nini?
Si.
No, growl.
Inawa inaje?
Grant ya nini ya the engine.
Unaona ile gari unaweza sikia inapanda mlima kama lori. Hii sasa ni lower note. Ina whine.
Hapana. Unajua, let me tell you one thing. Hii dinga unajua si kama hizi zingine. System ya hiyo gearbox ni different. Si RHD kama hiyo 123. Unaget? Na sio kila mtu atapeleka hiyo gari.
So hii nani?
Unaget? Let me tell you, nimecheki madere wana struggle na hiyo dinga. Ask around.
So that means nini ndio waelewi gear ratio ama
Nimecheki wasee wana struggle na hiyo dinga. Unaget? Juu gear ratio hiyo gari na 123 they are miles apart. Ile 123 ni refu, unaget? Hii ni hapa kwa hapa.
Na sasa
Kuna madere mazee wanaelewa hii dinga fiti sana. Unaget?
kuna kitu Saimo alikuwa anasema. Ulikuwa unasemaje Saimo? Kabla turudi kwako.
no, nasema you see initially mbona wali come up na gearbox so confusing, 8 gears inapango.
Bro, 8 gears ni confusing.
No, like you see 4 4 4.
8. See, 123 ni how, listen, 123 ni how many gears?
6.
6 gears. We've only added 2.
But without an additional of power.
Listen, unajua kuna kitu moja watu hawaja understand na hii dinga. Hii dinga haijakaa ati na power. Venye tu nimekushow. Isuzu wako na madinga zile ziko na power, unaget? Na Isuzu wanapatiananga dinga according to job inaenda kudu, unaget?
But unajua no, ukishasema gari haijakam na power, hii discussion imeisha.
Kwa nini?
You see hapa we are discussing about power.
Let me tell you, we are only hauling 28 tons.
Yes.
Do you really need hiyo power unataka kufanyia nini?
More, you need to haul efficiently and faster.
Utafanya nini hiyo power? Listen, unajua hiyo ni kama kuniambia sasa chukua hii XZ ipatie nini? Ipatie hiyo kazi ya hii gari. Angalia kama MAN sema. Let's take for example, MAN na hiyo P410. Hizo dinga ziwekwe mzigo ziende Kampala. Si zitaenda? Na labda hata hiyo MAN itawa hiyo P410 kweli ama uongo?
Zitaenda. Kweli inawezekana. Ina depend na, mimi nasema ina depend na dereva.
Mbona isiwahi?
Mbona isiwahi Simon?
P410
Uone una P410 ni kubwa.
P410 iko very advanced.
Hey, lakini kuna
Iko advanced na nini? Tell us. Compare na ungeita watu wa maana hapa huko hajakuja tuambie.
ndio huyo leo ndo man, ndo ana represent man.
No, me na represent any Europe,
So ukiniambia P410 iko advanced, iko advanced aje? Imeshinda MAN na nini?
slightly displacement, what do you call it? Mostly displacement na torque, because gearbox it's almost like the same because zote ni 12 speed.
Natoka.
Toka zijaachana sana. Unaget? P410 natumia gearbox gani? Unaona hiyo teknolojia ya kwanza hizi MAN zimekaa saa hizi EDC.
Optic cruise.
Buda hiyo gari iko juu.
Na ukisema hizi man zimekaa MDC unasema ni man for example gani?
System. For example kama hii Yamal.
Ya man na Nico. Na Nico.
Na niko wachana na hizo zingine, hizo zingine.
Sasa see P410
By the way, saa hii hizo nini, in fact Climax ndo walikuwa walizitoa first. Ile time tukienda Kakamega na Super Metro. Uliza Alex Egesa akwambie ile gari ya Alfi ilikuwa ni 288.
Buda, hiyo dinga tuliacha Shamakhokho. Sisi hao, lakini wenyewe dinga ilituwai na ikaenda. Ile gari iko na piki nyingine wazimu ba.
And then check.
Wazimu F360 haiwezi ona kitu kwa hiyo gari.
Ona Aluko.
Ah.
Aluko kitu na maybe wacha nikuinform. Hizi P410 unaona kama hizi za Baska ziko na the new kind of optic cruise. Na Scania AG wanaendanga wakireduce engine nini gearbox weight ya hizi engine na plus gearbox weight, na wakifanya any more advancements nini MAN wali shift from Tiptronic to Traxon, si ndio? Gearbox
Sasa hiyo unatumia Traxon.
Traxon, si ndio? Sasa zinaweza kuwa yes, probably at par, but I would feel P410 ita outdo
Of course P410 iko na hiyo power. Ukikuwa na hiyo torque lazima tu utatembea, una get. But now let me ask you one thing. Mbona mtu aende achukue hiyo P410? Unataka kubeba nini?
cargo.
Mzigo.
Eh?
Cargo.
Ah, si how much cargo do you want to carry?
Gari inakawa ni gari ya mzigo.
Eh?
Nakawa ni mzigo.
How much ndio nasema. Si hizo gari upanda juu ya mizani ama hazipandi?
Zinapanda.
Zinapanda na ziko na allowance ya 26 28.
Ziko na limit. You know me, I feel okay, si ati I'm not saying it's bad. No, it's not bad at all.
But
But hiyo dinga ni kubwa sana.
it's una waste your power.
It's too big, man. Unabeba watu wangapi? Si unabeba watu 47 na mizigo ngapi?
40, 46, yeah.
Hizo mizigo zinawekwa kwa hiyo gari, huwezi toa hizo mizigo ujaze FRR.
Lakini ngoja.
Tuseme ukweli ba.
Ngoja. Kuna siku Tony ameenda Kampala, si ndio?
It all depends na
Alitoka hapa na gari ya 4. Unaweza kumbuka akisema gari ya 6 iliwapata boda.
Alitoka hapa na gari ya 4.
F360. By the time anafika boda P410, au akienda kutoka P410 inaingia. Gari ilitoka 2 hours later. Uliona hiyo post?
Sijui kama niliona hiyo post.
sikuona, but
Alisema kitu kama hiyo. Alisema na hiyo gari hata ilikuwa na Tyson hiyo siku. Alisema au wakitoka boda ndo P410 ilikuwa inaingia. Gari imetoka 2 hours later. So hii power sidhani inaenda to waste.
Let me tell you something.
okay, kuna
Kuna siku tunaenda Kach. Tulikuwa kwa ile CS 912 ile ya Dama. Mimi na Dickson. Dere alikuwa nani? Kaname. Kufika pale hiyo ni F310.
Hii ni Isuzu sasa. F310.
Kufika pale C31 Moroni tukapatana na Kameme. Kameme wa Climax. Iko na HB4. Buda, huo jamaa alipelekwa Kisumu, Gambogi, mpaka Sigala, mpaka Chava na F310.
Na mnabeba shukisha ama ni kufululiza?
Usisahau F310 iko na pistons ngapi? 5.
tano.
Sio 6. Hiyo ni factor nyingine watu wajuangi. Hiyo gari ina piston, hiyo gari ina silinda 5.
Ni 5 cylinder.
Alafu inatoa torque 1600. Una get? Hiyo sasa ndio tunaita ku squeeze power. Dinga kama nini 123, watu hucheka hiyo gari ataipandi mlima. But 123 sasa ikishatoka hivi, hiyo gari huwa struggle. Una get? I struggle.
Ai, kwa mlima.
Lakini haipendi mlima.
Let me tell you, tulipeleka hiyo HB4 na F310. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
So hizi vitu si ati ukikuwa na dinga, ukikuwa na hiyo dinga kubwa ati ni lazima utashinda ule jamaa mwingine. Dereva anaweza kuwa skilled, unaona? Akipata tu ako kapawa kadogo akupeleke mpaka usikie maneno.
One thing niko Aluko.
Haya, nimetoka Busia na nini na hii Promise KCX 048Z. Tulikuwa na Ogweno. Eh? Si Dream wanatoka. Si Tamid ndio wanatoka.
Promise ni Isuzu, wa wengine ni Scania Scania.
Promise ni Isuzu, hizo zingine ni F360. Lakini tuliingia Mwembe mbele yao.
Labda nyinyi hamkwenda stop off.
Enda ya 109 uone hizi vitu. Mimi Royaliner nimetoka nao Busia mpaka mwisho. Promise nimetoka nao Busia mpaka mwisho. Let me tell you. Hizi vitu depend na dere. Mimi nakwambia 1 2 1 2 3 kuna place hiyo dinga inaweza ikakuchafua mbaya sana. Ikipata ule dere anajua kitu anafanya.
Umekatiza saa hiyo.
Nimekwambia kama upande wewe ushaipanda handshake na kimoda. Huyo jamaa unacheki
Ah, bado Bukini.
Handshake ni Mbukinya, Isuzu MV123.
Huyo jamaa kuna design hiyo panda hiyo mlima hiyo Kinungi.
Mpaka mzito aliniambia hii dinga kuna kitu nyi hufanya. Kuna siku tumemwokota na ile P250 yake.
Lakini Aluko,
Sikia, hii kitu inataka skill. Kimoda kuna venye utoka pale chini akitumbukiza namba 4 ama Ojwang. Maadhi atapanda hiyo mlima utashindwa kaa hii ni 123.
advantage hukuwa kushuka. Acha tuseme ukweli. Venye atashuka mteremko ndio apatne.
Wacha hata unacheki hapa Salga. Juzi tulikuwa tunaenda Siaya, mimi tulikuwa na Dickson na nani? Huyu msee anaitwa nani? Waza. Uliza Waza atakwambia. Tukipanda Salga kulikuwa na crown moja ikakuja ikatupita.
Mliko kwa
Tulikuwa tu kwa hiyo handshake. Let me tell you, driver pia ana matter a lot kwa hizi madinga. Ndio nakwambia utapanda VR fulani. Upate hii gari na rev sana. Upande mwingine uone dinga imetulia. Una get? Kumbuka hii ni gari manual. Si auto.
But one thing ni kushow Aluko. Nini huu rev nini 123 huu rev kwa mlima.
Nini?
123 huwa zina rev kwa mlima.
123.
Wacha hata kwanza FVR na ni 34 123
Kiona mlima inafanya hivi.
Let me tell you one thing. Of course you
inabidingi sasa driver, like I don't know, mbona gari haziendeshwo icheze green ama yellow band, inaendanga almost
now let me explain to you something. Ndio mimi waambia wase, unacheki engineering ya Japan sio same na hii ya Europe.
Saitama tools, eh.
Kuna Saitama, kuna Minato, kuna, let me tell you.
Umetufunza Saitama peke yake.
Unaona ukiangalia kwanza engine ya Isuzu. Yaani wacha Isuzu, dinga zote zinatoka Japan. Utapata radiator sio bigi. Radiator ni ndogo. So ukiweka maji kwa hii dinga, maji mob yo ile maji iko kwa engine ni mingi kushinda ile iko kwa radiator. Sijui kama unanielewa.
Eh?
Yeah.
Hiyo kwa maji kwa nje.
Si maji na circulate kwa engine bana.
cooling yani.
Cooling. So ukimwaga, the more unamwaga maji kwa radiator, hiyo maji huwaga inamezwa. Yeah.
Oh, okay.
Yaani hizi dinga za Japan, they keep more water kwa engine as opposed to the radiator, una get? Hiyo dinga unaweza
So it's always cooling.
Na niulize mbona
unaona kama, let me tell you, kama 123, si ulize Stano, uliza Stanley Juster. Hiyo dinga unaweza peleka mpaka iende red band. Utafika iende red.
Urev red.
Mkuje mfike country bus.
je
Mtulie dakika, yani dinga ni kama hata haijakimbia.
Na gari kwa hakuna kufungua mapua.
najua
Utafungua mapua saa ngapi? Angalia gari kama Saints.
yo naona hiyo kurev red
Angalia gari na mimi nakwambia fact. Unaona gari sasa kama hiyo Saints.
hiyo kurev red, unariskisha piston na crank na nini na crankshaft.
Let me tell you my friend. This guy is not listening. Dinga kama hiyo Saints. Wewe unafikiria ile dinga uendeshwaje? Ile dinga kutembea wewe inatembea na si ati wewe bebi mzigo.
Kenye na understand, yes, kumali,
Mbona hiyo dinga haijawahi funguliwa mapua na haijawahi funguliwa engine? Why? That is the question.
but you see by design engine ya Isuzu iko far beyond radiator.
Atiko?
Radiator iko mbele, engine ya nini iko nyuma.
Uko nyuma zaidi.
Engineer?
Engine ya Isuzu iko nini, iko some distance from radiator.
Na Scania iko aje? Okay, so being farther from the radiator inasaidia nani?
Iko close, iko close, iko closer.
Iko na more space ya cooling.
Okay, hiyo ni just nini, an engineer's ni some just,
Iko na more space.
Sasa ndio nakwambia hiyo ni engineering ya Japan. Mbona wa Europeans hawakufanya hivyo?
Wewe kwanza uju which is the best nani sasa acha tuende.
but why
Which is the best bus chassis? If you are to be an investor utaendea gani?
currently?
Yeah. And you give your reasons, I will give his and his reasons. Alafu mimi nitapeana zangu.
Unajua pia ita depend na place unataka kwenda.
Wewe sema alafu tunakwambia mahali unaenda na kwa nini umechukua chassis.
Unataka kwenda okay, but hapa Kenya hata ukicompare kutoka hapa kwenda nini? Kwenda what do you call it, Kampala na kutoka Mombasa kuja Busia. Si ati ni mbali. They are almost like, I think hata kutoka Mombasa Busia ni mbali if I'm not wrong.
Inaweza kuwa mbali na around 30 kilometers.
Unajua, let me tell you one thing. Ukitaka hii biz ukitaka kuingia, okay. Si ati nishafanya hii biz ama nini, but nimekaa nao si at least mimi ona venye ufanya vitu. Lazima kwanza ujue unataka kufanya nini, unaget?
Unataka kwenda route gani? Sio tumenunua tu gari umeleta hapa. Let me tell you, unaweza chukua dinga kama Scania.
Wewe unakataa kujibu swali.
Ngoja, nakuja kwa hiyo swali, nakuja kwa hiyo swali yako. Mimi usikiaga tu watu wanasema wachana na hii gari, enda uchukue Scania. Unaweza pewa hiyo Scania, my friend, utairudisha within one week.
Imeua engine.
Still, unaweza pewa hiyo Isuzu unatukana, utairudisha within 2 days. Hii biz haikuangi ati ni biz rahisi venye unafikiria. Kuna kitu juzi nime experience hapa River Road. Kuna jamaa amekaa na hii gari inajiita Trans Deluxe. Ameisuka vizuri, amekaa Mercedes 917.
Mercedes 1730. 917. Ah, okay.
Ameisuka vizuri, iko na charging ports, ni 2x2, spacious legroom. Yaani ni dinga iko smart, ambience iko fit. Mbele yake hapo kulikuwa na Messina 3x2.
UD MK210.
MK
Unajua Messina alituma gari mbili, huyu msee hii yake haikwenda.
Hiyo siku. Hiyo usiku.
Hata hawa abiria sasa walikuwa kwa hii dinga, ilibidi wamepewa kwa hii gari ingine. Hii gari ya pili. Ilibidi sasa watoke kwa hii dinga waingie kwa hiyo. So ndo nikajiuliza, mbona hii dinga imesukua vizuri? Messina wametuma gari mbili huyu jamaa. Na si ati price zimeachana.
Messina ni 800, ingine ni.
Si wanabeba thao. Hii ni 900. Difference ni so mbili, una get? Ideally hiyo 917 ingejaa.
But sasa
Considering comfort na everything.
juu unakataa kujibu swali, wacha tu address hii point unaleta. Unajua kwa nini gari itajaa? Watu hawajui brand. Hii ni gari mpya. Yes, sawa utaleta hii gari, but kuna mtu ameenda na Messina for the last 5 years.
Kampuni yani. Kampuni yani ni
Kampuni ni mpya.
Just loyalty. Hiyo ni loyalty.
So huyu kabla aibe hawa abiria wa Messina ata take time. The same thing that happened kwa Super Metro na Express Kakamega. Bei yake ilikuwa juu na 200, 200, 300. But Express anamwai mbaya sana.
Usisahau hiyo story ya Express na nini Kakamega. Super Metro alikuwa 2x2.
Yes.
Na yule jamaa alikuwa 3x2.
Na sasa si Messina pia ni 3x2, hii Deluxe ni 2x2.
But unachekia price haijaachana sana.
Hili imeachana 200, so pia si sana. But ni hilo tu, unaona mimi najua Express huenda, so una prefer kwenda na ile gari unajua.
Price haijaachana sana. Okay.
Kwa mtu amelelewa tuseme Mombasa ama Mwingi ama nani, anajua gari lazima iende kama Messina hizi lala, hata kama iko na abiria 5.
Ndio, let me tell you. But unajua, let me tell you,
Ama achani. Ama ile cool.
Ama ile cool ama chani.
no, let me tell you one thing. Unajua makosa pia huyo jamaa wa Trans Deluxe alifanya. Unaona hao bili umepata 10, enda nao wase.
Enda nao.
Amua uchome. Si unataka kuunda jina?
Enda nao. Enda nao.
Ukikam kwa kiwanja day 1 day 2 umeanza kuuza wase. Hata hao wase hawatarudi kwa hiyo gari yako.
Hata wairudi kwa hiyo gari. Wataenda kwa ile uliwauza.
Angalia kama Easy Coach. Angalia kama Guardian wakianza.
Hata Guardian. Hata saa hii.
Hiyo 123 ilikuwa inabeba mdhi mmoja na itakupeleka mpaka Kakamega.
Hata saa hii gari inaenda na watu 9.
Si hata sasa haudu hivyo.
Yeah, actually Guardian 2018, 2019. Mimi niko nakutana hata zingine zikikuja tao abiria moja wawili.
Na bado gari inaenda on a daily basis.
Yeah. So huyu jamaa wa Trans Deluxe kama aliamua kuingia hiyo route ya Mombasa, beba watu, choma.
Afanye achome tu, akubali.
Choma kama hiyo mwezi. Unajua biz ukianza, si ati itaanza na ianze kupatia returns.
Si immediate.
Kuna kwa na ile do umetoa umesema hii do nataka kuweka hapa hii kitu ishike.
Shike.
Na kuna ma investors au uogopa analeta dinga na kaa jana nimeona Umeri hapa tao kibeba tukienda Coast. Nasikia alienda route ya Garissa kwa anasema kwa kunoma ameshift. Hizo dinga ako nazo ni dinga fiti, si dinga mbaya. Unaget? Hakunanga dinga mbaya by the way. Let me tell you. Venye ulikuwa unaniambia ati mimi kaa investor ukiniambia. Mimi ukinipatia kadi Fuso nitafanya tu nayo kazi. Ukinipatia hiyo Scania mimi nafanya nayo job.
Umekataa kujibu swali. Umekataa kujibu swali. Sasa leo unafungua route ya Nairobi Mombasa. One chassis, less than 3 words. Chassis, unaenda na chassis gani?
Asa hii mimi Nairobi ndachukua AVR.
Mombasa. Kwa nini?
Consumption iko down, una get? Okay, AVR, let me now tell you. AVR si ati ni dinga inaweza, sitaki kusema ati okay, it's not one of the powerful vehicles ile Isuzu wako nazo. Mimi najua in fact kuna machases zile Isuzu walianza nazo. Zile kama ma nini? Kama ma DQR. Hizo dinga mazee zilikuwa powerful na zilikuwa naturally aspirated.
Ndio maana mimi nakwambia mimi
Saa hii
DQR haikuwa same level na nini 118.
that's why naingia 118.
ilikuwa almost.
But ilikuwa 118 ilikuwa kubwa kidogo. DQR zilikuwa 12 liter.
12.
Yeah, 12 liter.
12, 12 kubwa.
Zilikuwa 12 liter, but unajua hizi dinga za Isuzu mob zinakuwaga natural aspirated, hazinanga turbo. Hata hii 123 was one of them.
123. 123 siko na turbo.
But before ilikuwa natural aspirated.
Oh, ikapigwa F94 ikaikimbiza.
So it's the same platform. See see 120 123 123 is in the same platform na hii FVR 23.
F94 ikaikimbiza Scania F94.
But sasa FVR ni naturally aspirated.
Yeah.
Eh?
Hapo. Hizi ma 6SA1, 6QA1, hizi ma 6UV1 ziko ma engine mob.
FVR ni natural aspirated.
Una get? Zile ziko na turbo, so unachukua unadunga. Kama hata saa hii kuna hizi ma 6WA1 12 liter. Sisi ukiamua kuchukua hiyo gari wailete hapa, itawavuruga mpaka mtairudisha.
Na mbona wataki kuleta?
But sasa
Shida ni
in terms of fuel, hiyo ni a
unajua, by the way,
Ni challenge.
bad idea.
unaona ukiangalia gari kama 6UZ1, basi hiyo gari iko fit, iko mpaka na ECU. Yaani ni dinga inajitambua, unaona?
Na umesema hiyo inaweza patikana na displacement ya 9
Very efficient. Problem ni bei. Si ati inaweza patikana same displacement na 123.
9 9 9 lit. Oh, yeah.
In fact hiyo dinga ilikuwa tu back from hiyo nini ya 123.
So Aluko, mbona Isuzu wasikumake like marketing, like mtu under R&D, because Isuzu wanakaanga ni kama jokers in East Africa. When ndio hata uko na more brains, like I don't know, ni
Huyu jamaa ndiye alikam na ile slogan mada ni moja, so you have a point.
someone stole that nini.
Yeah, nende alikam up na hiyo kitu.
But then hata wacha ni put on record, the team ndio walicome up na mada moja,
No, si ati, let me tell you, si ati umesemaje?
because
Mbona wasikuchukue uende kwa sales?
Isuzu East Africa ni kama kuna
Hawako serious na
like bureaucrats, they don't want to accept change.
That is the problem, because nakumbuka when we went for the nini, tuliendea gari gani pale, ilikuwa ni hizo ma MT.
za promise.
No, when we went to see ile gari ya kwanza kabisa, ile ilipewa tawakali, ile DD. Tulikagua hiyo dinga. So Dickson akawauliza, mbona hamkuweka 6NX1 kwa hii dinga? 6NX1 ile iko kwa ile GXZ 345. Una get? Hiyo dinga iko na 345 horse, ilikuwa 1450 nm, saizi imeupgradiwa to 1600 nm.
The earlier tractor was nini,
Displacement ni same na hii FVR.
the earlier nini was sluggish. Hiyo tractor, hiyo GXZ, if kama ime upgrade hiyo to 600 nm, iko sawa.
Yeah, the earlier one ilikuwa sluggish. So una get?
Akauliza hiyo swali ya.
Akawauliza. Okay. Hawakutupatia ile jibu tulikuwa tunataka. Una get? Hawakutupatia ile jibu tulikuwa tunataka. Of course mimi nikawauliza, mbona in fact mimi wenye nilijua sasa wana face off nini 123, I was very sure wataleta hiyo 6UZ1.
In the kwa VR34 platform, na the name was to be MV 134.
Because let me tell you one thing, unaona kama 123 seti consumption yake ni mbaya. Hiyo dinga huanga na returns ni fiti.
Actually it's the best
But sasa unaona hiyo,
currently kwa, cause nimefanya inquiry zangu,
umeona?
123 mwenye ana run any European brand na 123 123 na save
Hiyo dinga usave,
money.
Ina save some money.
mimi nimeona ina save sana.
Yeah.
Yeah. But now mimi nilifikiria actually wataemploy hiyo 6UZ1 because 6UZ1 it's powerful na ni fuel efficient. Unaget? Yaani hiyo dinga iko inajitambua, unaget? Mimi nilifikiria wataleta hiyo dinga, but sasa niliambiwa jo kuna venye mabei hapo. But mimi nikawashow man wanauza chassis bana 17 million na watu wanabuy. Si nyinyi pia mlete hii dinga.
Watu watafika bei. Bora ni kitu quality.
Unaget? Buda, enda angalia COL 77 hiyo Gigamax. Hiyo dinga huko nyuma ni airbags tupu, gari iko na retarder. Kwanza hizo airbag inatumia ni Hendrickson.
Ukisema ni Hendrickson unamaanisha nini?
Gari iko na 16 speed.
Ni a brand of air suspension.
Nini? Hendrickson ni a brand of nini? Suspension. I think they are the best in the market. Hiyo dinga ukichekelea gearbox inatumia mtu wangu MJX 12 Smoother GX.
Ile ndo nakwambia, unaona hii man, hiyo traction. Hizo sasa zinakimbiza. Hiyo dinga nakwambia ni mbaya. Lakini sasa the problem na hiyo dinga, unaona hiyo dinga ikikuja hivyo, umechapiwa airbags huko nyuma, dinga iko na retarder. Hiyo hata kiti yake ya dere iko na air suspension. Una get?
Sedan.
Na uletewe na hiyo gearbox. Ah, buda, bei ya hiyo gari itakuwa juu sana.
Lakini wanaume watanunua magari.
But then niulize Aluko, FVR 34 currently inauzwa ina retail chassis ina retail at
Chassis ya nini? Chassis ya 6 by 2, 6 by 2 should be around I think inakanyaga 14M.
the 6 by 2 14.
13 point something.
So you see, sasa unaona point yangu nikisema Isuzu wanakuanga na bureaucracy juu for such an amount investor ndio spend for such an amount anafaa kupata a nini, a worth nini kind of a vehicle in terms even of performance. You see, when you suggest 6UZ1, this is what something they should have implemented. Mtu hata feel worth. You see, hiyo ni nini?
Yeah, true to your words.
But
Venye unacheki venye Simon anasema ni ukweli.
Mtu apate gari iko na a good nini performing engine, a good like sai sasa wame improve on the gearbox. I'm not sure the name of the gearbox, but ilikuwa reduced to 6 speed, so it's a good one. But
No, hiyo gearbox unasema, hiyo ndio dinga nilienda nayo jana hiyo nini. Bado ni ZF. Kuna hiyo ZF S6. Ni kaa tu ile inatumika kwa nini? Mercedes. By the way, ZF sio bado nini, hata kuna mamchinku zinatumia hiyo bado. ZF by the way wanatengenezaga ma gearbox zingine matata sana.
So FVR ya kwanza ilikuwa overgeared.
It is not overgeared, my friend.
It's overgeared.
Let me tell you one thing. Unajua sasa walikuwa wanasema ati sasa wameenda wameongeza magia alafu wamepunguza.
okay,
Hiyo gear, let me tell you. Unajua hiyo gear imekuwa spread across. Ndio yani it's for efficiency purposes.
But sasa for a 270 horsepower, 8 gears are too many.
Unaona? Ati?
270 horsepower, 8 gears are too many.
Eh. Why? Say is who?
Says me with my simple mathematics, because ndo achieve peak power you need to reach 8th gear.
Now why?
Kumaanisha ukiwa gear number 2 uko na less power than mtu akona hata 5 cylinder. Scania F310 at gear 2 iko na more torque na power kuliko FVR
you see,
Now let me tell you one thing.
ya 8 gears.
Now let me tell you one thing. Oh, umepanda VR?
Ya Guardian 4x2.
Ukienda wapi?
Nikienda Busia.
Guardian zimefungwa 75, bro.
Nikienda Busia.
Zime hizo by then now let me tell you.
Naongelea mlima, siongelei. Usitaje Tawakali.
Ngoja.
Hata Tawakali ndio tuta discuss baadaye.
Now
Tawakali ni different breed.
but then hata I should make it Aluko,
why is Tawakal different?
Bro, ile gari nasomesha man mcheka he.
Aluko,
Just say masa election.
I should make it even my personal assignment nipande hii ya express, hii ya FVR
Eh. See, that's exactly
FVR mpya.
nione mimi
what I'm saying. Unajua mimi siwezi kama nianze kusema Mercedes.
Ndio hujapanda.
I took my time nika ile Mercedes ya Kimoko. I took my time nikaenda na hiyo dinga moja kwa moja mpaka Mumias. Tukarudi, tukapitia hiyo route ya Shamakhokho, Asaki.
Ile inaitwa Asake.
Hiyo dinga inabeba only 45 people. But kuna point tulifika mpaka washosho walikuwa wanaambia Ras, usibebe mzigo. Yeah, I was just taking note. Na hata mimi mwenyewe nilikuwa naifeel.
Ina strain.
Now let me tell you one thing. Unaona hii MB 1730. Hiyo dinga iko na restrictions ngapi?
Mbili.
One of them, usipatikane umeweka carrier kwa hiyo gari. Number two, don't add a tug axle to that car.
Haya, ngoja. Hizi restrictions ni from who?
hizo
Mtu anakuzia hiyo gari from manufacturer.
From
Hebu
and that explains.
nionyeshe Mercedes moja umeona na carrier juu.
hakuna, hakuna.
Hakuna na hakuna yenye iko na tag, and that's how hiyo nini MB ili fail spectacular.
Hata ya kuongezea.
No, now let me tell you one thing.
That's how ili fail spectacular.
Unaona venye unasema it failed spectacularly. Let me tell you one thing. Unajua watu washarukia AVR, wanasema hii gari ni flop. That is wrong. Hiyo dinga najua haina power kama S310 ama nini. Unaona? Mimi ni mtu wa Isuzu ndio, but siwezi sema ati hii dinga ni. Naweza kuambia dinga ilikuwa flop saa hii na utakubali.
You see,
Hebu sema.
F250 waliuza chassis ngapi? Wewe chassis ngapi umeona za F250 hapa apart from Zamash?
Zamash
Za Sores zile mbili.
so Sores mbili.
Gani ingine?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
F250, now listen, F250 hiyo ngoja listen.
Waliuza 4 chassis in Kenya. For how many years?
Hiyo engine iko na capacity gani? F250.
Capacity na sijui, najua tu ni 250.
8, 8,
Capacity si ni kama Kanyari. Ni kama Kanyari, it's a DC9.
yeah, 9.
Yeah.
I thought it is 8.
That vehicle is a DC9. No. 9. Yeah. In fact, iko hata na better torque.
I can be googling as you continue.
No, listen, Google. Listen, your dinga has a better torque than AVR. AVR ngapi umeona ziko na carry? Msamaria si umeona iko na, wewe si unaona Msamaria hata upiga picha. Si iko na carrier juu. Hiyo dinga umeona inapiga returns?
They inapiganga.
Ama ipigi? Alafu listen, then somebody has the audacity, unaenda kwa Facebook unaanza kuandika ati AVR 34 is a flop.
You see,
How do you do that?
Hebu wacha tu consider.
when someone says, ona Aluko, when someone says it's a flop, they mostly say
How do you do that? Not listen.
systemic from the manufacturer.
Now listen, listen. Unaona venye mimi nimetake my time na nimekuja nikakwambia MB 1730 is a flop because of this and this. Si nimekwambia na umeprove ni true.
Yeah.
Ama kuna moja umeona na Carrier unionyeshe.
No, hakuna.
Kuna moja umeona na Terios. Sasa hiyo dinga ndio iko na torque.
Hakuna.
Hiyo dinga iko na torque kushinda AVR.
Ishajiprove.
But let me tell you, hiyo si dinga ti.
Ishajiprove.
Si mimi naona Emperor tunaenda nazo Lamu. Na hiyo AVR 34. Bro, hapana, ile gari bado haiwezi.
Hiyo gari ishajiprove.
So for somebody to come now aseme ati AVR is a flop, bro, utakuwa unatudanganya.
But you see, hata already
Hii dinga ndio imetolewa juzi, tupatie time. Back to my question. F250, mbona hiyo gari haikuuza?
Hebu kwanza kuna kitu Saibo anakuambia hataki kusikiza.
kuna kitu ngoja sema, sasa since umesema MB na tushajua, na umepeana reasons, do you know, unknowingly ama unknowingly ushapeana pia reason ya FBR.
Kama
Like tukianza uliadmit ilikuwa underpowered
AVR, wacha nikwambie. Mi ukiniuliza dinga za Isuzu nazijua bro. Na ukiniambia gani inaweza wekwa kwa basi, I'll tell you. Because hiyo unajua ikiwekwa kwa basi itavuruga. Una get? AVR bana, AVR ni gari ndogo. Let me tell you.
even by the grant,
Even by
Hii hata
inasikiaga,
the engine.
tukichukua 6W1 natural aspirated engine itawavuruga. See, I'm telling you, I know.
Na mbona mtu asijichukie?
But I'm not saying it's a bad vehicle. Unanipata? It's not a bad vehicle.
but it is
Sitawaka ndio hizo wanatumia. Ndio hiyo wamepea. In fact, hiyo ya Express bado naiangalia, sijaenda kuisample.
Na Climax.
Ya Climax nilipigiwa simu jana, apparently ilikuwa nishatoka. Una get? Let me tell you, hizo gari si mbaya. Express huu best yako, si alipewa MAN, ako na MAN CN na CL, si ndio? MAN is a very good vehicle, si ndio? Why is he not going back to MAN? He's your friend. Express ni brand ya Express ni brand ya huyu
But si ni driver preference.
No, not even driver preference.
jamaa. Alipewa MAN mbili. Wewe ungeniletea kwa hapa. Unajua ukienda kuambia mtu ogopa MAN, lazima pia utu explain tunaogopa nini?
Tunaogopa kwa nini?
Tunaogopa nini exactly?
Tunaogopa uptime. Tunaogopa picking.
One thing, Aluko, one thing with MAN, iko na its pros na cons.
Tunaogopa power.
Hakuna dinga ina pros na cons.
Na so probably kwa the cons, I mean, ukiona gari kama yes, MAN iko overhyped for good or for seme good reasons, but the same way iko na peak performance, the other side pia iko
Hizi dinga zote unaona.
But unajua pia
Ebu sasa tuambie the other side, because mostly people know MAN is the vehicle.
na issues. Hii gari inasumbua na compute na sensors.
Since I see that one, you know.
hata si sensors.
Hata best yako Karega. Karega si yako na ile CN. In fact, best unaona huyo Karega tulienda naye na hiyo CL hadi Malaba. Na alikuwa ananipatia hiyo story. That time we went to Malaba. So it would be
So benefit ya Isuzu kwa hii kitu yote tu ni ati haina sensors.
nani?
Isuzu.
Mtu asikudanganye bro. Unaona hiyo AVR? Hiyo gari iko na masensors.
Iko na sensor za hizi, imewekwa sensor ya airbag.
Hizo gari ziko na masensors. That vehicle ni semi,
Ah, ya nini, ya Terios. Imewekwa sensor ya,
yeah, iko na nini? Sio hiyo inua hiyo Terios.
oh.
That vehicle hiyo inua Terios.
Hakuna.
AVR 34 unainua.
Ndio mimi sikuwa najua.
Yote nasikia saa hii.
I've seen
Sasa wewe, hiyo kitu tulipost mara mingi, hata tumepost zenye
Isuzu inainua Terios.
hizi zile nini Stan
zimeinuliwa bro. Wewe kwani unakuwaga
Kenya.
hizi hapa hizi mpya Tawakal, there's one niliona ikitoka ya Isuzu Terios ikienda hivi.
Kenya ama hapa railways bana? Vipi wewe?
Terios iko juu.
I mean, it's not that noticeable, but niliona imeinua.
Ah, okay.
Let me tell you, unaona hizi dinga, hizi FVR, hizi chassis ni semi auto. Hata nini?
By kusema semi auto, what do you mean?
Yaani si hazina masensors fully fledged kama nini?
Scania na MAN.
Kama Scania na MAN. I think they did a good thing. Because ideally tungeanza kutaga. Unaona kama hiyo Operation Nyundo ilikaa nini wiki moja.
Hata Guardian siku ya kwanza ilienda ikatoka.
Hata Guardians ya kwanza ile, unajua watu wanafikiria ati dinga imeenda, dinga imetaga. There's a difference between kutaga na pande ya software. Actually,
Yote ni kutaga.
eh?
Yote ni kutaga.
Sawa, sawa, sijakataa.
Bora gari imewekwa kati ya barabara imetaga.
Imetaga. Problem ile iko kwa FVR, ile inasumbua hizo madinga ni hiyo system. But ikikuwa reconfigured, dinga tu ina perform.
There's also another issue nafaa ni raise na FVR. Nini inafanya inamaliza bearing za Terios?
Bearings
Tagags.
hiyo sasa mimi nasikia nayo kwako because ukiangalia dinga kama Tawakal hawajabadilisha lining, hawajabadilisha bearing. Na si ati hao sio baby mzigo. Unajua watu husema ati hii route haina mlima, haina nini.
Nasema Tawakal kesi yao ni different.
Why? Hata kuna wasee wengi wanasema hizo dinga zao ni different. Aje sasa?
Mimi ndasema kesi yao ni different as per the driver. The drivers Tawakal wako nao.
No. No, mi nataka niangalie pia hizo dinga mbili ziko. Unajua hizi vitu ukianza kucompare, just compare across the board. Usiangalie tu dinga ati juu dinga ina
Unajua kwa nini nasema hivyo? Guardian yao ilienda siku ya kwanza ikataga. Tawakal amekuwa akipewa Isuzu for the longest time. Hujaisikia gari yao imetaga mahali. Kuna siku nimepanda 962 toka Malindi hadi Nairobi.
Tuka Malindi.
Yes.
Don 962 ni 123.
962 ama 963 ndio nasata kuleta hiyo point ya madereva wao. Hiyo siku ndo Baska walikuwa wameleta P410 mpya. Ni gari gani? Vlahovic ilikuwa inatoka na Mombasa Mtwapa inaenda Nakuru. Imetoka Mombasa saa 7, saa 1 jioni. Malindi si tulitoka kitu 5. I think unajua better. Tawakal tufika Malindi saa ngapi?
Around 5, 5:30.
Tukatoka hiyo masaa.
So by 6 wanatoka, by saa 1 hivi wako Kilifi.
Akitoa kichwa Mtito hivi, tunatoa naye. Unaelewa vile nasema?
Yeah. Nakuelewa.
So ndo maana mimi nasema hao madereva wa Tawakal kidogo ndo nasema tusicompare na hao madereva huku wengine. Juu huku wengine nasikia nikishatoa kichwa hata hata kimbiza hiyo gari. Lakini Tawakal wataenda na hiyo gari.
Do you know Aluko?
Sio venye unafikiria, unacheki kama hii route 123 tu tulikuwa tukawa tulikuwa tunaenda Busia na Bingi. Unacheki mtu kaa Bingi. Bingi ni mtu anajitambua. Mtu kaa Dezo Dezo, huyu ni mtu anajitambua. Kuna tu mtu kaa Kimoda, mtu kaa Ojwang, unaget? Wale ni watu wanajitambua. Ukimpea tu dinga, hai.
Hata Stano Justa pia na Climax.
Aya, Stano Justa na hiyo pump kubwa.
Cheki, Aluko. You see kumekuwa na hii notion ama we can say allegation like ile Isuzu lazima ipige timing ya katafunua kwa umbali, si ile ati driver anaweza toka tu hivi.
Yeah. Hauwezi amua tu kwenda.
Kwa nini?
Lazima udecide, plan way ahead.
Gradual picking, haina fast picking.
Picking.
Wewe usha experience ama ni kitu umesikia?
So express hizi ma MV123 nimepanda kwa express, nimeobserve venye driver huwa wanafanya katafunua. Lazima ikuwe inakuwa very much pre-planned, like ina
Hawezi shtukia tu ametoka.
Now let me explain to you something. Unajua now I want to explain to you something. Unajua ndo mi huambia msee, understand system ya dinga. Unanipata? Understand system ya Yeah.
Odinga.
Hiyo limitation si ati inakaa mjio gari ni mbaya. Unaniget? But difference ya hiyo gearbox. 120 123 si ati gari si 123.
Inakaa mjuu gari si powerful.
Boss, unacheki the same engine iko kwa 123 CXH 23 series za Giga. Si ni the same engine? So how is it not powerful?
Ile gari picking yake like, acha nikukate tu kidogo.
Let me tell you. Aya, ngoja kwanza, ngoja kwanza, wait a minute.
If you have to put this,
Ushaenda hapa Mombasa Road ukakutana na ile gari ya Wells Fargo na ni 123. Ah, ushaipata?
walisema inabebanga bahasha, so hiyo gari
No, yeah, okay, yeah, Aluko.
Bahasha hao ndio wanawekaga bahasha kwa hiyo dinga ama.
Hiyo naweza sema.
Let me tell you.
Hiyo si the stock, yeah, Wells Fargo.
Ngoja nikwambie. Let me tell you. Unaona 123? Toa hiyo RHD, weka Allison 4430 PR. Uone hiyo dinga venye itatembea.
hiyo ni sasa utoe gearbox, ubadilishe gearbox.
Hiyo ni gearbox. Yes.
So ile wamebadilisha gearbox.
Mimi nakwambia utapiga katafunua mpaka jamaa wa Scania atashanga. I'm telling you. I'm telling you.
Lakini tuseme umeweka Scania hapa, hata tucompare V123, F310 na HB3 man.
Let me tell you, unajua
Umeweka line hapa, kila mtu anataka 100 meters. Nani ataclear hiyo distance wa kwanza?
Obviously ni HB3.
Oh yes man.
Na mbona unatetea Isuzu kama unakubali hapa kuna superior chassis?
Lakini now let me tell you one thing. Kama hakuna gari Isuzu imezoea kama F310. Go and ask anybody. Just ask anybody.
Na kuna madereva wanasema akiwa na kanyari rungu
Ah, yeah. Kanyari.
One thing, Aluko.
Mimi nakwambia Kanyari 123 uipeleka mpaka inataka.
Aluko. Aluko.
Unasema nini?
Aluko. Okay, what?
Unajua sasa uzuri Isuzu, like I told you.
Aluko.
Mada ya kuchemka hiyo ni story ingine na tofauti.
One nitete nini?
Unless mmeharibu kitu.
Nitete Sweden's, tunaita Scania.
Tetea Scania, my friend. Unaogopa nini?
Nitete nifanye attacking while defending.
Yeah.
F310 gearbox yake ni crap.
ni problematic.
Ni very problematic. If the few zenye zimekuwa na working gearboxes, they lack. I'll give you a real example. 2015 Guardian wakitoa hizi Cinemax. Hizi zilikuwa zinakaa tu kama za Baska. I once saw a new one inakata reverse.
By the way, shit,
Hapo mast.
na ni gari mpya.
So what exactly?
Reverse is inasumbua. So I don't know if he had the technician, cause ni technician wa hapo master ndio alikuwa anaiparade ama anaipark, angehave kuingia kwanza gear 1 arudi back reverse.
Agonge rudi reverse.
So F310 imejulikananga iko na and so the most unreliable gearbox.
But let me no let me no let me ask you something hapo kwa F310.
So to discuss F360 na FVR na manage before. Kwa tunakuwa kwa
F94 zilitoka ni 6 cylinder. Na ni dinga poa sana. What made Scania warudi tena waseme wacha tulete gari ya silinda tano? Why?
I think ni hizo Euro emission standards. I think so.
Emissions and someone maybe in the team.
Juu hata mimi sijaelewa point ya kutoka F330 mpaka F310. It was a downgrade.
Okay, it was a downgrade ndio. F310 si ati iko at least na hiyo power. Ile threshold una get. I'm only concerned about the cylinder. Mbona hiyo block mli reduce mkeka?
It was
Si ndio irudishe
Why?
wacha niseme Aluk, wacha
emissions. For reduced emissions. Euro 2 ama ni F310 ni Euro what?
niseme ilikuwa somehow ill advised
Juu unapata, let me tell you, unapata gari ka MKB 210, hiyo dinga ni 6 cylinder mzee.
to
Angalia dinga kama FRR 33. Ile gari ni 8.2 liters.
six cylinder.
6 cylinder. Unaona?
So you see
Mkiamua sasa ni hapa kwa hapa. Let me tell you, that is the reason hiyo dinga huwa inachemka. Na tukubali tu. Hakuna hizo dinga upandisha gauge.
F310, F310, wacha tuseme F310 is one of Scania's failed projects.
Failed projects na naziona huku.
Like
Failed aje na Roline anaenda hizo vitu.
Si ziko ndio hizi tunaziona.
Ama by now umeshajua vile ya kudeal na hizo gari.
a better term tutaisema aje, an afterthought. F310 ilikuwa ni kama like an afterthought.
Mi will say ni walikuwa na hizo ni hizo emissions. Hiyo ni back then ni ile race ya kupunguza emissions,
Yes, ili conquer emissions, ili conquer fuel economy, but at the expense of
fuel economy, reliability.
reliability went down.
But let me tell you my honest nini. F310 unajua mimi hupenda kupacha hapo kando ya dere.
Walisema tunabebangwa kama parcel.
Sasa F310 tulikuwa tunaenda na Kanam hata Kakamega, nilikuwa natoroka hapo chini.
Moto.
Ai, bro, utachomeka tako itaenda. Buda, alafu cabin, let me tell you, cabin, mazee ile joto iko hapo.
Hapo engine bay
Ai, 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 ai. Jana tukienda na nani? Tukienda na Walid. Si nilikuwa nimekaa hapa kando yake.
Gari haikui moto. But sasa F310 ni 11,000 cc ama 9000?
9 9
9000.
9000. F360 ndo pia I think hiyo ni it's a Scania thing.
F360 F360 ni 13.
Juu mimi najua ukikaa bonnet Scania utakaa hapo na vest.
Actually,
Kwanza ukiwa Handas. Ooh.
no, actually I have to.
Alafu F310 hapo mbele hata mwezi ongea msikizani.
Ooh.
Huwezi sikia go. Sasa
That's why you see mi nikisema nikutetea Scania, wacha nitetee like the
F360.
no, mi kuna gari nataka utetee.
before hata nikuje kwa F36 F330.
Kuna gari nataka utetee. Hii gari inaitwa F250. Why didn't this particular vehicle sell? Si ni gari iliundwa?
Yeah,
Sorezo alibai ngapi? Mbili, si ndio?
mbili.
Ni gani nyingine unajua?
Mash tu.
Wachana na Mash, hizo wamechukua juzi. Apart from hizi za Mash.
Hakuna.
Hakuna. Na P250 pia.
Wachana na P250, hiyo ni lori, yeye hataki kuongea mambo yake.
Hizo
We are concerned na hii bus.
Wasema unaongea na wanasema Isuzu ni lori pia he. Ni lori ya mchanga kwanza.
I'm concerned about this F250. Hiyo gari iko na better torque than hii FVR. Una get? Iko na better displacement. Kwa nini haijauza? Alafu ngoja,
market
Bei yake ni how much?
alafu hao majamaa wa Scania wanakuja kusema FVR ni flop. Do you know last year FVR waliuza a total of 236.
Both locally and regional.
Both locally na export 234.
But we can also say ni juu ya bei.
Si nimekwambia bei ni 14 million.
Isuzu is relatively cheaper than Scania.
Bei ni, in fact FVR 34 is more expensive compared to F250. Mbona hii F250 hamkuuza?
Because nani
Ask, nataka uende ngoja, enda ulize watu wa Scania.
I'll give you a clear answer.
Wakwambie why they didn't sell F250 which has better specs than FVR 34.
Ona, Aluko, Aluko, Aluko.
Then come back to me.
I'll give you even an answer just now. That market was infiltrated with FR.
FRR na
Hapana.
Hiyo market imeshachukuliwa na FR.
MB
Because ukicompare FRR bana, hiyo ni gari natural aspirated.
Because the F2
How many FRRs do you have now?
F250, ona,
Climax.
You know?
Aluko, F250 ilikuwa iko categorized kwa the mid size.
Exactly.
Hiyo mid size is already flooded. Isuzu has already flocked that.
Ni Isuzu ngapi by the way, Isuzu ngapi wewe unaona zikienda nini?
Ni kama nikupea a good example. Huyu Nico Githurai 45. Will you convince?
But hizo ni za town service.
Will you?
Unajua F250 actually I think alikuwa na target watu kaa kina Easy Coach, unaona? But Easy Coach naye akasema hii gari sitaki, wacha mimi. In fact sasa unajua Mitsubishi ile walikuwa wanatumia, hiyo sasa ndio lori. But he stuck to it. Unaona? Na si ndio huyo ametoboa? Na amekataa hiyo gari yenu. So educate these people, eh? Kabla uende mahali uanze ku. Unaona kama wamesema AVR is a flop. They haven't told us why it's a flop. I've told you why I've told you why Mercedes.
No,
Kesi ya Mercedes nimekuexplainia na umeona sense.
But tumekwambia okay,
So ambia watu wanasema AVR is a flop. Let them come and explain to us. And let them give us the facts the same way I've given you about the MB 1730.
but you see, with the Aluko, with the VR, ushatupea fact that they chose to assemble it with a different engine, not as per the planned one.
Unaona?
So you see, hapa ndio nilikuwa nasema it all boils down to management, to the management.
Actually problem, unaona problem naweza sema tu ni as you said ni bureaucracy tu. Una get? Because okay, with us we cannot influence ati tuambie ati this is the particular. No, no, no. That is theirs. Una get? So sisi tu kama fans, whatever they bring, lazima tu tuisupport. Una get? I just support it. Hata ukileta gari
Sasa
Sasa hiyo ni kuwa
ndogo aje.
like
Hiyo ni
fanatic.
mbona
ngoja, hiyo si fanatism.
Hiyo ni fanaticism.
No, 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 no.
Huwezi critique something juu favorite team yako
sasa
So what do you want us to do?
imeleta kitu.
Aluko, Aluko, Aluko,
So unaweza sema hapana, give us a better product.
Exactly, tulikuwa huko na tukawaambia.
Aluko, Aluko.
But now let me tell you, unajua hiyo tunaweza sema tu ni problem iko huko kwa and they know the reason why they can't do ABCD, but si ati hawawezi fanya.
Una get?
You see,
It is possible ni kukataa na
Yeah, it's possible.
Stan,
Wakitaka kumatch P410 watamatch.
Aluko, there's something I felt very disappointing about Isuzu. Why kill the assembly ya MT 134?
ana vile promise.
MT 134 ina cater for the category ya FSR na FTR. So why, mbona wa stop production ya MT walete FTR na FSR?
Actually unajua,
Like, isn't it FTR na FSR? Is it duplication? Ni kuduplicate.
no, unajua sahi by the way FSR hakuna. It's been discontinued.
So it's now the FTR.
Yeah. But let me tell you, ukitaka MT unaletewa, si ati huwezi pewa. Huwezi nini? Ukitaka MT unapewa.
Mbona wasiiweke like for
Because actually MT ni kama short wheelbase.
Nikafu.
Because inauma watu 5960. So
almost kama 118 or 62 at
yeah, kama tu 123 short wheel. Na ni
so mbona hiyo gari isi serve the same like ikuwe made so much ikuwe made
Acha mimi
alafu sasa sijui
available,
let me
kama kuna post, sijui kama kuna post yangu uliona, kuna hiyo MT134Q, alafu kuna FTR 850.
readily available. So,
Kuna FTR 850 nani walinunua? Hii kampuni ya UG inaitwaje? Gateway.
get
Yeah, Gateway walichukua hizo FTR 850.
ya Labsim ama nani
must
No, walitengenezea master.
alitengeneza gari?
so
Hizi dinga mbili, gearbox ni same, engine ni same, difference ni chassis.
but if kama niliona hiyo ya Gateway,
Difference ni jina. So Simon unauliza mbona wakill off this one
Uliona Gateway?
you see, Stan,
ina replace gari mbili
like hizi gari mbili zinafanya ni duplication ya hii MT.
ya hii gari moja. But sasa unajua ukitoa hii you sell two more vehicles.
Hapana, it's not. Ah, ngoja ngoja. Umesema gari gani duplication?
FTR na FS na F na FS
Ah, ah, hapana. No, no, no. No, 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 listen.
in terms of carrying capacity.
Ah, hapana. No, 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 no. Listen, listen. FTR, FSR na FVR. Hizo ni 5 liter displacement. FTR 850, MT134Q, hizo ni same displacement na FVR 34. Unanipata? Save that now FTR na nini ni 240 horsepower. Sijui kama tunaelewana hapo.
Nikumbushe MT ni refresh me, MT horsepower yake MT ni
So usiweke MT ni 240.
40, same as FTR and
240. Same as FTR. They share the same engine. MT134Q na FTR 850 share the same engine na same gearbox.
So
Sasa FTR, FSR na FVR 90 hizo ni 5000 cc. So there is no way FTR na MT zinaweza kuwa kwa class moja. So umeget sasa.
I mean, why?
Hizo dinga zinaweza confuse mtu juu ni mob FSR, FTR na FVR.
I'm of the opinion Isuzu wamalize tu hii assembly, wa stop production assembly ya FTR, walete MT fully.
But sasa jeshi wanapenda FTR.
Because I won't lie to you, look, there's something about Isuzu ikikuwa na the slight long overhang, like the MT venye inakaanga, it just looks so good.
Now let me ask you one thing. You as a passenger, hiyo overhang inakusaidia nini? As a passenger, you want to go to Busia.
A layman passenger won't even bother with the model.
But as a bus enthusiast it looks proper.
Let me tell you one thing.
I mean, we are.
Mimi hiyo overhang sija. In fact hiyo refu inakaa kama mdomo ya shark. Mimi sijaipenda hiyo kitu.
I mean, okay, I know the downside.
By the way, uliona hiyo kitu ilisumbua jamaa huko feri. Hiyo overhang mrefu.
Oh, hiyo overhang ya mbele
I know,
Yes.
kupanda.
najua downside hii overhang ya MT obvious inachukua boot space, but gari tu inakaanga tu decent.
Okay, unajua overhang ikuwe long. Okay, kuna watu watataka ikuwe long, kuna watu watataka, but I've never seen an impact of an overhang kwa gari.
Hebu tupe history kidogo ya Isuzu in Kenya kwanza kabla tuende kwa overhang. A
Eh?
The first one had to be DPR.
brief history ya Isuzu.
Ama
Hapana. Okay, hizo model za huko before, there was just some scanty knowledge here and there. But mi ile model najua
kushaikuwa na Isuzu rear engine?
Back in the day.
Back in the day
Because I remember kulikuwa na UD rear engine series.
kulikuwa na rear engine, but hazikuwork. They terribly failed. Juu hizo rear engine unajua pia zinakuanga bigi na zinakuanga na power. So ile model, unajua Isuzu kwanza walikujanga huku, walikuwa na try kutoa Maleyland, ndio zilikuwa soko huku. Kulikuwa na Leyland Guy, Leyland Albion, hizo ndio zilikuwa soko. So Isuzu walikam, sijui ni model gani walikam nayo wakafail. Then the model that they came, which I know before the DPR, ilikuwa inaitwa BD911. There's a model called
We are taking notes now. Now we are taking notes.
BD911, but that model sijui ilikuwa ni cc ngapi, sijui ilikuwa ni nini, I don't know what it was.
Yes.
Then after that ndio akakuja na hiyo DPR, MV DPR.
MV DPR.
DPR, yeah.
Because the DPRs,
In fact MV DPR 580.
MV
because the DPR,
Hiyo dinga ilikuwa ina run na 12 liter 6RA1 DPR.
yo DPR, because hata chassis ni
12,000 cc back then.
12,000 cc.
from
Natural aspirated.
exterior ni dimension yake inakanga kama MT 134 chassis length and with the,
Yeah. In fact hizo dinga za Isuzu za before, hizo ma DQR zilikuwa zina sport ka overhang.
But short wheelbase.
but I don't know, DQR ilikuwa na long, because I remember kama hizi za Express zilikuwa short,
Express ilikuwa na short kuliko, kumbuka kulikuwa na DQR 580 na DQR 610. Unaona? 610 ndo ilikuwa walishorten. But 580 zilikuwa refu.
same as venye the early 118 zilikuwa na long overhang after
Yeah. Hata 118, unajua 118 pia kuna venye zili transition hapo.
Hebu tuendeni pole pole.
from
Tumetoka DPR.
Tumetoka DPR.
Ehe. And then the next model was,
Tumetoka BD91 tukakuja DPR, sasa tukakuja DQR 580.
na hii bado ni MV ama hii ni DQR tu?
No, hatujafika DQR.
Ni Isuzu DQR.
No, ni MV actually.
Ni MV DQR.
Yeah, hata hiyo DPR ilikuwa MV DPR.
M OMV, oh.
Yeah.
MV sasa ni MV DQR.
Sasa tumekuja kwa DQR 580.
DQR 580.
Hiyo ilikuwa ni 12 liter. Hiyo
And then sasa hii DPR 6 600. Oh, hii kuna 610
610. Hiyo ilikuwa ina run na hiyo engine yake ilikuwa inaitwaje by the way? 6, ilikuwa ni 6RB1 E130.
displacement yake.
Displacement yake ilikuwa ni 12,000 liters.
So kuna Isuzu, kuna
12,000 liters. Hiyo ilikuwa ni 6RB1 E130.
ushaona Isuzu ya Nakuru High?
Actually
Inakaaje?
Dereva alikuwa mbele ya
6RB. Nini?
Usiconfuse,
Gani? Nini? Gani?
inaitwa nini?
kuna watu wengine
Hii mguu ya mbele.
Gani?
hiyo ni 6B, hiyo ni 6BG1.
Dereva ako,
Gani hiyo?
ndo nauliza hiyo ni chassis gani?
Huyo anasema 6BG1 bwana.
So hiyo sasa
Hiyo ndio dere alikuwa.
Isuzu.
Isuzu
Hiyo ndio dere alikuwa mbele ya nini?
mbele ya drive axle hii, na ameiacha kabisa kwa ni kama ana float kwa hewa.
Yes. Yes. Ameiacha kabisa. Exactly.
Okay, so haya, so tumetoka DQR.
Tumetoka DQR 580 tukakuja DQR 610.
DQR 610.
Unajua hii DQR 610 ilikuwa na two improvements.
Okay. Kama gani? If you can.
Unaona kama DQR 580 zilikuwa na studs 8. Alafu hiyo ulikuwa unafungua kama unacheki hiyo mguu ya nyuma, ulikuwa unafungua moja kwanza ndio unafungua hiyo ingine. So hii DQR 610 ikakaa na 10 studs, alafu ile mguu ya nyuma ulikuwa unaweza zifungua unazitoa zote. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa. Unaweza fungua yote mara moja, zote mbili.
Like tuseme initially DPU, DPR na DQR ni 8 studs za kufunga.
Yeah, 8 studs.
Because I believe from 118 nilianza kuona zinafungwa na 10 studs sasa.
Yeah.
But I don't know how come CXZ, naonanga kuna CXZ za kufungwa na 8 studs.
Yeah, kuna zingine.
Na yet
Kuna 6Z zingine zinafungwa na 8.
zilitokea the same era. Si engine yake ni 6R B, B? Nikumbushe B1, no.
6RB1.
118, 123.
So tukatoka DQR sasa ikaingia MV118.
So you can get MV118. So hizo 118 za kwanza actually zilikuwa na overhang.
Alafu sasa one
Eh.
Niliona ma KAA za Express.
Zilikuwa na overhang. So actually kuna moja niliambiwa ilikuwa ina apply, wacha nisimention hiyo kampuni. Kuna moja nilikuwa naambiwa ilikuwa ina apply route ya Kakamega Kericho, KZZ. Ilikuwa inatembea, but shida ilikuwa na shida ya kupiga mguu ya mbele. Pap pap. Sasa mwenye hiyo gari akaenda akawaambia, unaona hii chassis, kata hapa, songeza mbele. Hivyo ndio walimaliza overhang ya 118.
Ni kukata chassis ama ni kufungua, ni ku unbolt axle unasongesha.
Hiyo overhang actually kulikuwa na few complaints about, not few, quite a number of complaints ya kupiga mguu. Sijui ni nini ilikuwa inaisababisha, but kuna investor moja hapa alienda Japan akawambia kata hii kitu, ikarudi short, akaambia, oh, since tumeifanya hivi we will give you the first bus. Akapewa, akatumia na ikakuwa fiti.
Ni kambamba.
So hapo ndio ikachenjiwa ikakuja PR sasa. Yeah, ile 2 inches.
I think zilianza KD. Hizo zenye zilikuja na overhang ndogo zilianza KAD 118.
Hapana bwana. KAC. Juu kuna ma KAB bado nilikuwa naona zile za OBS zilikuwa na hiyo mdomo mrefu.
KC. Oh.
Na Luke, wewe mabasi umeanza kupenda lini? Umeanza kuwa enthusiast wa mabasi lini?
My first time kupanda bus nilipanda nikiwa, I think I was 3 years old, 1983.
Na unakumbukanga aje hizi vitu?
19? 19?
83.
Ooh.
Na nilikaa hapo kwa bonnet.
Yes.
The exact bus ilikuwa inaitwa Roadways Nyanza. Ilikuwa inatoka Kitale, inapita Webuye, inapita Kakamega, inaenda Kisumu. Roadways Nyanza. I think walikuwa na Leyland, then walikuwa na few, they must be DPRs.
Walikuwa na DPR.
Yeah, alafu kulikuwa na ingine ilikuwa inaitwa Jamhuri.
Yes.
Hizo ndo zilikuwa mabuses back then.
Hapo ndo mapenzi ya basi imeanza.
So mi nikapanda. Nimekaa hapo hivyo kwa bonnet, of course they were massive.
Zilikuwa kubwa.
So imesimama pale utu tu stage toka Kakamega ikiokota watu. Nasikia drr, drr.
Nini gari inafanya?
I thought hii nini ilianza.
Unashindwa, eh?
I thought hii nini ilianza na 118. Yeah, granting
Ah, DQR.
So sasa ina idle sasa.
Hapo iko idling. DQR pia ilikuwa na hiyo nini? Hata zile za sijui Calypso. I think Calypso pia alikuwa nazo before. Sasa pale Kisumu, hiyo stage ya Kisumu ndio ilikuwa stage buda. Unafika hapo sasa unapata madinga zimejaa hapo, zile za kitambo, zile unaget? So mostly hiyo time ilikuwa ni Maleyland. Actually Isuzu walistruggle sana kutoa Leyland kwa soko.
Kutoa Leyland kwa sasa.
Yeah.
Kuna vile walitoa kaitoa kabisa.
Juu kulikuwa na Leyland moja ilikuwa inaitwa Leyland Guy. Hiyo dinga ilikuwa matata sana. Alafu Leyland naye ilikuwa ivunji spring.
guy. Isn't see the same model na Albion?
Kulikuwa hapana, kulikuwa na Leyland Guy na CD23 Albion.
Albion.
Hii Viking kakam nyuma.
Viking ilikuja nyuma.
So hii guy haikuwa na wengi because it was powerful. I understand OTC walikuwa nazo kadhaa. But ile ilikuwa sana ilikuwa ni 23 Albion.
Albion. Because I do know features yake, exterior features yake iko similar na the sibling. You see the Beaver.
Beaver.
Beaver kama hizi za Rongai. It has a same hub ya mbele. Hata hii hub ya nyuma hii nono inakanga planetary. But I believe hizi Albion zilikuwa na torque. Hazina mbio, but they seem to have had.
Zilikuwa na nguvu.
Ilikuwa na nguvu.
Okay, hizo vitu si ati buda, hiyo gari ilikuwa ina drag sana bana.
Sasa nimesema haikuwa na mbio.
Yaani inatoa sauti, hiyo dinga ungeisikia from miles away.
Lakini but hakuna mali.
You remember Stan nikikwambia
But hakuna mahali inaenda. As late as 90s hapa, si Kakamega nini? Not Kakamega, Malava High School. Walinunua moja KAH. I think mi huiona hapa Muthurwa if I'm not wrong. It was a KAH, but siwezi kumbuka hizi the last digits.
They are the last digits, yeah.
But ilikuwa imeandikwa Husome hapa nyuma. Malava High School Sijui, I think watu wa Malava wako tu hapa Facebook watakwambia. Hiyo dinga ilikuwa ina scream na hakuna mahali inaenda.
Hakuna kama FVR eh.
Sasa Kamusinga ndio walikuwa na gari.
Ni kama
Kamusinga I think walikuwa na DQR. That one must be a DQR.
unaona Stan, kuna venye tulikuwa nasema kuna kampuni ya huku ilikuwa na Traverse huku Central, ilikuwa inaitwa Jogoo Kimakia, ndio
Jogo Kimakia.
walikuanga na hizo ma Leyland. So hiyo jina Kimakia kushtua iko derived na kushtua.
Eh.
So I'm guessing hiyo sauti ndio ilikuwa ya kushtua.
Na hiyo sauti. So 83 sasa umepata hiyo ni jembe ama umelipa ticket?
Hiyo hata hiyo si ni mother amelipa saa mimi.
Wewe ni mtoi. Hiyo ni jembe. So jembe hujaanza saa hii.
But sasa mahali sasa tulianza kupanda mabasi sasa ile kupanda gari ni venye niliingia form 1. Mimi nikiingia form 1 niliingia form 1 1996. Kuna shule inaitwa Gorosari hapa Oyugis. Kulikuwa na gari moja ilikuwa Kisii Express, ilikuwa inaitwa Chief Abiola. We? We? Hiyo ndio ilikuwa mambo yote.
Na hii gari unapanda ukitoka wapi ukienda wapi?
Si tumefunga shule ama mnaenda shule?
Yes. Home ni? Sio unatoka?
Nilikuwa natoka huku.
Oh, so back then unatoka Nairobi na sasa.
Mzee alikuwa anafanya job and paper. But sikuwa nataka kukaa huko.
Oh, so unakaa huko. Ah.
Sasa nikasoma huko one year, nikatransfer nikaenda Kachi. Si Kakamega High School, nilikuwa nasoma shule but ilikuwa sasa huko ndio ilikuwa the mother of buses, my friend. Juu pale sasa either tukuje Kach ama tuende Webuye.
The
Juu pale tulikuwa katikati, tulikuwa karibu na Webuye.
Oh, so iko katikati.
So tukienda Webuye tuko na option ya Crane, tuko na option ya Webuye Escort. Na kulikuwa na gani nyingine?
Kabiet.
Nikabia sasa ilikuwa unakuja Kisumu. So kuja Kisumu kuna Kangasha hapo Shagi nini.
Kenya Witness
Sasa hapo zilikuwa kadhaa.
na
Benways.
Akina Jamii, akina Benways.
Eh, jamii ya
Kenya Witness hiyo ilikuwa
Kenya Witness ikakam baadaye kidogo. Lakini dinga za Masai ilikuwa ni Shagi, Kangasha, Dolphin.
Dolphin, yeah.
Hizo zilikuwa ni za Masaa.
It happens
Na back na hiyo sasa unalipa ama ni jembe? Uko na uniform?
Sasa hiyo si mnalipa.
Ah.
it so happens
Unajua sasa hiyo mnaenda kama studi, but fare haikuwa expe bana. Ilikuwa ni 200. By the way ilikuwa ni 200.
it so
Ukuja Nairobi.
Yeah.
look
Hey.
Mimi nimepanda dinga kutoka hapa Country Bus Lembus mpaka Webuye.
Hey.
Nililipa 200.
Hey.
By the way kulikuwa na hiyo dinga ilikuwa inaitwa Lembus.
it so happens ilikuwa era yenye 118 ndio inavuma, ndio zinavuma sasa.
Eh, hapo sasa 118 ndo zilikuwa zinashikilia bana.
Sasa hapo ndo ukashikana na mabasi vizuri sasa.
Hapo sasa ndo tukashikana na mabasi bana.
Na kuna mtu I'm sure anakuanga na swali, Aluko kila weekend ako kwa gari na analipa ama alipi? How do you build the relationship? Crew inaweza kupata mali. Unasikia vile umesema Climax wanakupigia jana. Mwende.
Jana nilipigiwa by the way, hiyo dinga, hiyo Isuzu ilikuwa hapo bana.
Hii relationship
Hii KDS,
hii relationship unaitengeneza aje?
Yeah, eh?
hii ya VR, hii KDS.
Hiyo VR bana ilikuwa lakini nilikuwa in fact sasa tulikuwa kwa jama hapa Haile Selassie.
Mkitoka. So hiyo relationship una build aje mpaka unatafuta uende na how do you get there?
Tukitoka. Okay. Unajua okay ni venye say tu venye okay ile uko na interest na kitu. Juu nilianzanga kwenda Country Bus but hizo time Country Bus ilikuwa ni noma. Ati upige picha.
Ndio.
Ilikuwa ni noma. But ile unakaa pole pole unauliza dere a few things here and there na kuexplainia, unazoeana kidogo, una get hapa na pale hivi hivi. Lakini kuna watu nilijua kitambo ma 90s huko. Kuna watu nilijua kitambo. But unaenda tu unauliza dere, unauliza hao macrew hapo chini kama Country Bus nilikuwa tu naenda nauliza hawa siona.
Yeah.
Wale wanapanga gari hiyo kamjeshi. Mnabonga nao, anakuambia dere ndio ule ama dere hayuko, hata kama akikam tutakwambia. Anataka tu kumuuliza vitu mbili ta.
Vitu mbili tatu.
So wenye waliona huyu msee mazee pia hana noma, unaona? Ni venye tu anataka kujua, unaona?
Kujua.
Eh. So ikakuwa tu hivyo, unaona? So wakaanza kunizoea actually. Unajua by the way mi Country Bus ndio nili find it easy kuenda rather than hizi za maofisi.
Ndani za ofisi.
Yeah. Ofisi si unajua, huwezi jua who is who.
Yeah. Na huwezi ingia tu kwa ofisi ya mtu umuuliza nataka kuongea na dereva.
But pale huwezi ingia kwa ofisi ati nataka kuuliza dereva maswali. But unajua Country Bus ukienda, either utawapata hapo wanakunywa chai ama ndio wameshuka wanapiga hadithi, unaona?
Wako tu, yes, wako tu area.
I think
Juu pia Country Bus Utapata wase wametoka Kacha wamefika. Dereva Climax amekuja, Wambukinya Wanyaugenya wana
Wana discuss vile safari imekuwa.
mazee wewe venye hiyo design sasa.
Kuna mahali
So pia nilikuwa nikipata meetings kaa hizo, mi pia niko hapo.
uko hapo.
So pole pole tukaanza kuzoea mazee, nikaanza, buda, si unaweza nifikisha hapa? Ah, ingia twende. Hivyo tu.
Hivyo tu rahisi hivyo.
So ikafika time mazee, dere anaona naenda usiku sako, ataboeka, huyu msee ataenda kudozi.
Conductor atalala.
Ah, chairman uko wapi mazee? Hebu hata sikuwa naitwa chairman by then.
Eh.
Ah, uko wapi mazee? Unaweza nipeleka hivi? Ah, twende.
Mm.
Juu kuna time mazee nilikuwa ukishow up country bus, hata tukiwa tu na kina Dickson.
Mm.
Dere ametoka kule hivi aone, ah, mazee tunaenda.
Hakuna kwenda huko. Inakuwa ni kama vita. Nyinyi kujeni, na kuna dereva mwingine pia anataka mwende na yeye.
Kujeni hapa.
I think uko
Hey, kuna siku mazee nani Justa.
Mm.
Sana Justa alituku kujeni hapa. But unajua uwafiti kama jana tukikiwa na nani na Walidi.
Mm.
Conductor yake after hizo mapickings, ameenda kwa kiti ame.
By the way,
So unajua mimi hupenda kwa kana dere hapa juu pia namchekia rada. Akitaka kupiga overtaking namwambia, ah, iza ingia hapa.
unamwambia. Mm.
Unaget? In as much as si uenjoy hizi vitu, but ukikuwa kwa nini pia unasaidia dere, unajua. Alafu bado tunapiga masimu, unaweza fika pale. Kama kuna siku tumepitana na Damu Baska Sadio Mane.
Mm.
Akaniambia chairman, hapo machinery kuna venye truck fulani unaona?
Kunoma. Mm. So unaambia dereva, so anajua pia hiyo akikaa hapa kuna benefit.
So pia unaambia dere hapo, alafu tunasambaza hapa WhatsApp, unajua unapigia watu wawili watatu. Unajua ni fiti kwa hivyo bana.
Ni fiti, ni poa.
Juu unachekika ile time mazee mzito.
Mm.
So unaona mzito mazee alienda akapata truck imenini, akaingia nyuma na msee akadai.
Yeah. Truck imestall.
At least saa hii mimi nikiwa kwa barabara, unacheki venye mimi huenda nikiingia live.
Mm.
At least watu wakiona. Kuna wase, kuna madere unipigia simu.
Watajua state ya barabara vile. By
Chairman, route iko aje? Kuna jam, kuna nini?
the way, hata ukiwa na jam naonanga umecomplain, kuna jam mbaya sana hapa Mlolongo.
Unaona? Yeah, exactly.
Mm.
Mazee kama December. December ndio route ilikuwa na jam buda. Kulikuwa na jam nyingine hatari sana. Alafu unajua hii A109 as compared to A104, hii barabara nimenotice mazee matruckers wa hii route huwa si
hii nini? Hii wa A104 hii. Oh, no, no, no.
Wako more stubborn.
they are stubborn. Yaani unajua ukiwa dere kuna kitu inaitwa defensive driving.
Mm.
Hata wewe mwenyewe unajijali, unaget, na unajali ule msichana kama. Yaani overview tu ya barabara. Kuna madere wanga na insight nzuri sana ya barabara. Si kupiga tu hizo mablind ama nini. Alafu pia madere wetu tu wa mabu wengine. Kama jana maze. Kuna wengine ambao walikuwa wanatusukuma nje.
Lakini okay.
Mpaka yani mpaka una
Si gari ya highway, mimi najua gari ya highway itakusukuma.
hapana, haifai.
From experience vile mimi haifai kwa hivyo, lakini atakusukuma bado.
No, haifai kwa hivyo. Juu unajua mkibie vivo na matruckers wabie. Ndio maana nimekuja ku notice A109 ma accidents ni mob kushinda huku. Huku unapata truck imespoil, wameenda hata hawajaweka kitu. Hii route.
Hata hawajaweka hazard.
Hawajaweka hazard.
Hata brake lights ziko off.
Si uliona Rolina juzi iliingia kwa truck pale.
Haina any marker lights, haina anything.
Haina any markalize kitu imekaa.
Iko tu.
It's bad.
It's bad.
So driving habits pia lazima zikuwe fiti. Alafu wasee kwa road, ambia wasee ukiona noma mahali. Unaweza save life maze. Unaona kama hiyo siku Rolina angepigiwa simu. Ambia mazee hapo ni kunoma.
Lakini unajua weirdly enough, acha nikuwe devil's advocate. Huyu jamaa umeshakinyongeza. Unajua alikuwa amepost kuna lori imestall mahali na ina
Alikuwa hiyo day
yes, the same same day.
labda hakusambaza.
Sijui kama acha nitamwambia nitumie hiyo post.
Same day yenye
Alipost Busworld. So but unajua sasa shida ni madereva wengi wako kwa Busworld. Unless sasa ampigie simu mwambie.
but you see nani wako makondakta hawezi kosa kuwa.
Huwezi kosa. Juu kama kuna siku pale machinery mazee kulikuwa na truck mbili.
Mm.
Kwa tule tu bumps hapo.
Mm.
Zimespoil hapo.
Mm.
So ilibidi nimeka Facebook, nikaweka kwa hizi magroup zote za Mombasa Raha, Roliners nini, kila mtu.
Kila mtu akae akijua. Na
Wale madere walikuwa wanakamia uruti, wale najua unawapigia unaambia hapa machinery ni kuno.
kuna kaa hivi na hivi.
Yeah, at least hiyo siku unajua.
Au truckers walikuwa wameweka any life anything ya kuon drivers.
At least hao walikuwa wameweka, but ile design bado walikuwa wamesimama, ni msee ile yani ukikam.
109 watu tofauti sana.
Alafu ya 109 kitu kingine nimegundua, hao matruckers bado.
Mm.
Unapata truck mazee inaenda say labda 30 kilometers per hour ama 40. Na mwingine tena ana overtake na bado ana overtake na hiyo 40.
Lazima 30. Na hiyo 40.
Anaharibia mwenye ako nyuma hesabu.
Sasa unajua nyinyi mnakam, mazee mnakuja kumstukia hapo.
Oh, mwenye ana overtake sasa.
Mwenye ana overtake huyo. So una get mazee.
Actually, we si wa kwanza kucomplain. I've had hii complain kwa A109.
Yaani hii route mazee unajua hii A104 ni hardly usikie story kama hiyo. Sijui mbona hiyo.
I mean, A104, the most common ones ni Salgaa, Sachangwan,
Yeah, though kuna few mi huona huku ni wazuri tu. Yaani anakuona unakama unataka kupita, anakanyaga tu shoulder anakwambia
By the na nakupea indicator ya left.
but si wengi.
Si wengi.
But
So Stan, what I'm saying is, unaona mtu kama huyu Matthews Amsterdam, Bravo Nick, tell these guys to get facts bana. Si kwenda tu mahali mnaanza kupiga kelele. Ah, hii gari mi sitaki, hii sijui hii ya.
lakini okay, acha niwatetee kidogo.
Tell these guys to be educated a little. Unawatetea aje?
Hawapigi kelele bure. Isuzu ukikalia Terios na Scania ukalia Terios, hata si Terios, hiyo drive axle ya nyuma. Isuzu itakuvunja mgongo. Driver 4x2,
4x2 ama 6x2?
We
4x2.
4x2.
ngoja.
Hizi nataka nikupee points uzi address zote. Driver, as a driver, I would rather niendeshe Scania ama MAN.
Kwa nini?
Rather ukalia bench.
Juu wale wameendesha Isuzu ni viwete.
Rather than kukalia bench ya Isuzu. Juu Isuzu nayo kiti yake ni bench, ni stool.
Sikatai hiyo kiti si poa.
Yes. Sasa ndio nataka nikupee points zangu alafu uzi address one by one.
Ngoja, ni dereva mgani umesikia ni kiwete juu ya kuendesha Isuzu?
Si kiwanda lakini unaona wanashtukanga kama wameanza kufanya hivi.
We sema.
I think kwa stopover wanatokanga kwanza wafanye stretching.
Hapana. Saimo, Stan, all my life mimi nimepanda Isuzu. Mbona sijavunjika mgongo ama sijavunjika mbavu?
No, not even
Hizi allegations zenyu.
Huu upandi daily.
no,
Hizi
Dereva ako na hii gari on a daily basis.
not even the passenger, the driver. Like in the century yenye tuko,
Wewe ushapanda nini? Ushapanda F360 4x2? Hujapanda. Hata hizi kanyari tu 4x2.
mi nimepanda.
Kuna watu wanataka kupiga dereva huko Londiani, wewe unaniambia nini wewe?
Mi nimepanda hiyo.
Walitupwa huko juu.
Cheki cheki. Nani Aluko, nimepanda hiyo Damacom KCS.
Eh? Ulisikiaje?
Tulirushwa.
Kwani ina airbag?
Eh? No, ni lift.
Inatoa F360 4x2 inatoa airbag wapi?
Ni lift. No, hiyo ilikuwa 310, but leaf spring.
Inatoa airbag wapi? Kuna F360 4x2 ndio? Hapa Garissa ziko.
Ziko.
Zinatoa airbag wapi?
Hizo gari hazina airbag.
No, no, tell me zinatoa wapi?
Si mimi najua bora gari ni F360 ni airbag.
Huyu jamaa anasema nini?
Na like for
So airbag inakuja na Terios.
Hizo
like F360
gari iko na airbags 4x2. Unaona hizi man zote.
Actually man ndio the only
So ndio hii brigade ya kina Bravo wanapiga kelele na
Ndio maana wameogopa kukuja. Kama ulikuwa attack na hiyo point, ulikuwa hiyo ndio ammunition kumeficha, inaeleweka kwa nini wameogopa kukuja. But sasa kwa driver, what do you say as a driver? A driver address it.
is Isuzu wana consider driver comfort.
Unapiga return.
Okay, unajua that's one valid point tuliraise huko.
Sasa yeah.
Tukawaambia, "Hey Buda, consider huyu dere pia. Huyu ni mtu anaenda masafa."
Cause me
Unajua hizi vitu na show, si ati Isuzu hawezi fanya.
Wanaweza. By the way, wanaweza fanya.
There are things they can do. Unaona? But ile story inaendelea pale ndio sijui ni gani by the way.
But pia unafaa consider Isuzu wana focus more on trucks and basically on trucks, on lorries.
and matatus.
MQR ni lori.
Juu unaona?
Hata usiseme ni matatu, ni lori. FRR ni lori.
Wacha
FTS, FSR, F whatever. Zote ni lori. Yaani ni kama basi uko after thought. Haya, tumeleta F, F, FVZ. Si tuitoe cabin ikuwe FVR.
Ona Luko. You see when they brought the new generation Isuzu, the high, you see the target market ilikuwa ni kwanza transporters. Wa nini lori kwanza.
Ni lori.
Kwanza basi ndio walikuwa kwanza wanapimia pimia kwanza.
Basi ni
unajua mi ile problem niko nayo, I think tu ni ile leadership iko hapo Isuzu East Africa. Yani hii segment ya bus yani hawajai
si focus kwa.
yani si main yani kwa yeah.
So like
Hajawahi juu yani hajawahi taka ku because wanauza hizi ma mid size zingine wanauza sana, unaona?
mbona
So I think na wanauza
Na wanauza sana.
you see
wanauza mbaya sana.
Kama hii MQR gear 6.
hata you see like kama mimi kama like nikikam hapa niseme NQR haina any issue. FRR ilikuwa tu na iti issue ya braking, but I tend to believe ilikuwa driver error. Na if the Isuzu maybe wali intervene wakasolve hiyo story na brake, na since then the truck division haijakuwa na any issue. So like mi hushangaa mbona focus yao ikue nini you feel too neglected.
Basi.
Bus division you feel just neglected. You see,
You see, main, it's not their main focus.
it's not because Isuzu, even the pickup truck for the small farmers, yeah, the D-Max, wana prioritize hiyo, wana prioritize the mid light trucks, the mid-size truck.
Wana make more self selling lorries than buses. D-Max. Kama angalia improvement ya NQR ile ilikuwa na ya sahi. It is a very big improvement.
It is, but I look, I won't lie.
Very, very huge improvement.
Mimi na prefer ingi kupanda hizi NQR gear 6.
Eh. Unaisikiaje?
Iko sawa. I have no complaint with that.
But sasa mtu kama Raminya anapiga kelele sijui nini, TJ huyu, huyu TJ huyu, ati siwezi panda Isuzu.
Actually,
Na unamkuta amejikunja kwanza hapo mbele. See, let me tell you one thing, eh?
Anaambia dereva mwekee kiti ya mbele.
Let me tell you one thing, Simon. Hizi vita unajua lazima zikue. Unaget? But sasa si ati ikue that intense ati ni, unajua?
Ni ile alisema hakuna kujam.
if
Sample hizi gari bwana. Unaona?
mtu akona like a contention, wacha ikuwe basi na bus division, but I'll say in the matatu division iko sawa.
Matatu iko sawa.
Iko like there are no complaints in the,
Hata lori iko sawa. NQR 90 is doing wonders. NQR 90 is doing wonders.
By the way, let me tell you one thing. Unaona kama P360, hata hiyo P410. Isuzu wako na mtambo that can kama 6WF1, kuna 6W, let's just take 6W, 6WF1.
6WF1 engine.
if it,
6WF1 ni engine. Saa hizi kuna, unaona ile EXZ
EXZ ile, yes.
3339 iko inatumia hiyo engine 16 speed.
So unataka engine ya tractor iwekwe kwa bus?
I mean, it's a bit excessive, but
Unanipata?
Iko na hiyo inatoa power ya ngapi?
Hiyo kitu ni powerful bana.
So ni kama unasema tuchukue G450.
G450 hiyo tumekimbia sana bana.
like
Hiyo tumekimbia sana.
P is called P440
P440.
or P.
Unaona, let me tell you. Nikichukua gari kama say 6W1 12 liter. Hiyo dinga inaweza work sasa hapo mahali mnatumia P360.
P360. Iko na retarder ama pia ni freno?
Unanipata?
Na difference ya freno na retarder ni gani? Juu pia hiyo tumika, oh, unapata hata mtu ajui difference, anasema Isuzu ni ya freno. You understand? Yani hiyo ni point, lakini ajui difference ya retarder na freno.
Let me tell you, hizi HCV zote unaona, hizi basi zote ziko na freno. Hiyo basi itaendaje bila freno?
So na kwa nini nakuwa iko na retarder? Hii haina freno.
Ati? No, sasa unajua retarder. Retarder unajua iko juu ya freno. Freno actually unachoke engine.
Unanyima engine hewa.
Yeah. Unaichoka, unainyima hewa.
Ndio bwana wetu wa moshi cha cha.
So the correct term inafaa kuwa engine brake, si exhaust brake.
Eh?
Engine braking si haifai kuitwa hata exhaust brake, inafaa itwe engine brake.
Juu
Because
Sasa hiyo
ina kata power engine.
in essence ina choke in the function yake ndio ina choke engine.
yeah.
So inafaa itwe engine brake.
Engine brake. In fact hiyo huitwa engine brake.
Hata retarder ndo mimi najua inaitangwa engine brake.
No. The retarder ina choke the propeller.
Retarder unajua hiyo ni auxiliary.
Inachoka nini?
Propeller.
Propeller iko kwa?
Propeller iko, unaona pale, unaona gearbox.
Propeller shaft.
Gearbox imemetiwa kwa engine.
Yes.
Hiyo kitu imetoka kwa gearbox ikienda kwa mguu inaitwa nini?
Propeller shaft.
Hiyo ndo propeller shaft.
Yes.
Okay.
In fact, unaona ukienda kwa MAN, gearbox iko hapa, hiyo nini yake iko hapa kando. In fact, MAN iko na retarder na intarder.
Same function.
Na bado unasoya na Isuzu, kabla u explain what is the difference.
And you still dying with Isuzu?
Buda, unaona gari kama Isuzu ikipiga freno moja gari imesimama.
We experiencing such technological advancement.
Why do we need a retarder?
Aya, intarder na retarder ni nini hizo tena?
Why do we need a retarder?
Si for better braking. Kuna dereva alisema, okay, not one. Two drivers wamesema hakuna mtu anafikia in braking system ya MAN. Of course mmeongea na investors. Which chassis do they swear by?
As unajua sasa kuna investors are different. Wana apply different truths, different trades. Huwezi ambia huyu ati Mada ndio gari. Ule mwingine huwezi mwambia Scania ndio gari.
Wewe juu unapotelea maswali si wana wacha nikusaidie kujibu.
Kila mtu kila ngoja ngoja kwanza. Kila mtu ana preference yake. Kuna mtu ana operate gari, hakuna gari, unapata kuna mtu ana operate fleet, hakuna MAN ama hakuna Scania. Mwingine ana operate fleet, hakuna Isuzu ama hakuna. Unaget?
Tuseme kwa mtu amechanganya fleet. Tuachane na mwenye ana operate na one fleet.
Mtu amechanganya fleet kama mgani?
Kama Greenline. Greenline na kona MAN alikuwa nazo.
Greenline ana Isuzu. Tuongelele Climax ama Express.
Ah, nani alikuwa na Isuzu?
Hao wako na zote. Na
Point of correction. Green Line alikuwa na Isuzu.
wakapeleka wapi?
Walikuwa na mbili.
Yeah, I think they had to.
Moja KCA 123, ingine still 120 but short wheelbase. Is it BZ or two MV 120 this I remember. But for some reason they zili disappear.
But Greenline yako tu na nini?
Scania na MAN.
Scania na MAN.
Na niliona post yao na actually nimeongea na mtu na amesema MAN is actually more powerful than Scania, and this is the first time I'm hearing this.
Na Benz. Na Benz.
Consumption wise, it is lower than MAN, than Scania, sorry.
Of course it has, of course it has to cause Simani 10 10 10 10 liter.
MAN inakunywa mafuta kidogo but 12 gears, so it is generating more power.
I mean,
Juu okay, mi na reason hivi, Aluko ni Scania 13,000, mimi ni MAN 10,000. Kuchukua kitu tuweke juu kwa Aluko ni rahisi. For the same amount of work you are doing, Aluko will have an easier time than me. So mimi nitachoka haraka kumliko. So we'll think,
no, not as much because for 10,000 cc engine ni kubwa, but still.
but hii ni 3000 cc difference.
You see, mwenye ako at a disadvantage hapa ni nani? Benz.
Chana Benz.
7,000
Hebu rudi hapo kwa Scania na MAN. Unajua kuja kwa kuna factors ndio zina lead to hiyo consumption, unajua. Huwezi sema tu ati Scania inakunywa mafuta mingi kushinda MAN.
even
No. Actually kuna Scania ziko tu fuel efficient vizuri, zinabeba mzigo na zinafika destination. Kuna factors,
Driving habits.
kuna driving habits number one, gari inabeba mzigo, unaona?
that's even the making
Vitu kama hizo.
tire pressure.
Vitu kama hizo. But huwezi tu sema ati nimesikia MAN na ah. There are factors to consider ndio ufike hapo kwa consumption. Una get?
So wewe utasema gani?
Also another one before tuendelee, body. And this where sasa local fabs.
Body hapo itakam tu kwa weight, unaona?
This where sasa local,
Body hapo itakam tu kwa weight. Let's say factor number one kwanza inakuanga ni mzigo. Hiyo naye
Si bado inaanguka hata kwa hiyo body.
body pia inachangia kwa hiyo weight.
Kwa hiyo weight. So weight bado ina include body.
because it's gross
Bado ina include body. Okay, but body wacha tuseme si gari zote ni nzito. Tuseme tu gari zimeundwa ziko sawa zote.
Ziko standard.
Hii ni MAN na hii ni Scania.
Standard zo.
Ngoja, hii ni MAN na hii ni Scania, unaona?
Same body.
Same body.
Same body, same kit.
Scania is a 13 liter engine, MAN is a 10.5 liter engine.
Yes.
There were cases I had MAN inakunywa mingi kushinda hata hiyo Scania.
Sasa ndo maana mimi am shocked juu hizo cases ndo mingi zaidi. MAN inakunywa more than Scania by a very big margin.
The big two factors: driving habit
Hiyo ni MAN gani unataka kusema? Juu mimi, okay, mimi hiyo case nilisikia, but of course ilikuwa ni driving habits tu. But ideally hizo dinga hazifai kuachana sana. Hazifai kuachana sana. Man, hata Scania being big si ati ina consume venye watu wanafikiria hivyo.
and also
Unanipata? Of course that engine ni ECU, una get? Iko na zile ma electronics za kumonitor
Iko programmed to function in a specific way.
and then in
very well. Inatumia XPI, unaona? Si ati ni gari tu pia itakunywa hivyo. But sasa sema dereva ligi twende twende. Of course utakunywa.
The heavier the foot.
Yeah, in fact given the fact that kama hizo za highway Umepiga mzigo kama gari ya Kampala, alafu unaisukuma, lazima tu itakunya.
Itakunywa.
Si unapanda Kinungi unakuja.
So now you see the second point, weight.
Eh.
Wait.
Driving habit, weight. Hiyo ndio ita this the factor.
Wewe if you are investor sasa hiyo ndio swali tunamalizia. Na acha tuanze na sehemu moja, unakataa kujibu hiyo swali. If you are an investor. Tuseme sisi wote tuna operate Kisumu, Nairobi, Kisumu, Kakamega, Kapsabet. Gari gani? Consider ni gari ya mzigo na ni gari ya kubeba watu wako na watoto watatu kuku chini. Unaenda na chassis. Which chassis?
Ati route gani?
Nairobi, Kisumu, Kakamega, Kapsabet.
Just, can we even mention the one that imekuwa discontinued?
Gani?
Sema, no problem. Si tunataka brand.
No, you cannot mention something that has been discontinued, given the fact that you now want to buy a vehicle uende kwenye job, unaona? Saa hii. Yeah.
Probably if it's a current model, 123.
123.
But if it's a moja ya zenye iko discontinued, F94.
F94. Chairman.
F94 kwa nini?
Kwa pump it's fair na it's called
F94?
yeah,
It is still powerful.
Hapana bwana, I disagree.
Wewe sema yako, acha kudisagree.
Hiyo,
F94. And before
In fact, there is favorite yake moja F94. Kuna time niliulizia hiyo gari si Country Bus, nikaambiwa data dere mwenyewe. Nani anaitwa Mfalme. Si alikuwa kwa public opinion. Nikamuuliza, "Buda, na umpeleka gari yako wapi? Ilikuwa unibebe nayo." Akaniambia ile tumeiweka weka kwanza. Mafuta hii. Unaona?
here's the thing,
Yeah. Hiyo gari kuna time ilienda shelf. If you can remember.
KAN.
Yes.
Kuna time ili disappear.
Si ukweli?
but one
Na Kimani ananiambia it's hapana, I don't think so.
it's only good.
In fact, Kanyari will be more fuel efficient kushinda hiyo.
You know why nimesema 94?
Si uongo. Because Kanyari zao zilikuwa zinafanya job na hiyo ilikuwa imepigwa shelf.
Based consumption wise.
You see why nimechagua F94? Let's base it on the let's put it on the basis, yeah, a fairly new one, not an old one. When I say fairly new, like hiyo era yenye ziliingia.
So upate kuna investor kuna
Ah ah. No, this guy is drag. Huyu jamaa anaturudisha nyuma. Saizi zile gari zinauzwa, kuna Mercedes, kuna VR.
hata kuna Mitsubishi.
Hata 123 ni bahati ka utapata, kuna MAN, kuna Scania. We tuambie investor ataweka gari gani huko? Ideally, okay, unajua mtu anaweza chukua, sema achukue F310, sema achukue F360, eka 3x2, eka 2x2, unaget? So ni strategy yako ita depend.
Wewe ndo investor, which one?
Mimi sioni,
Sasa
Oh,
alafu ngoja kwanza. Starters, unajua? Alafu kama wewe ni mtu unaanza, huwezi enda kununua MAN. Ikuje kuitisha sensor sijui gani, alafu unaanza kujikuna
you see,
ipige airbag
kichwa.
that's
160.
Piga airbag unaanza, unaona?
why
At least enda kwa hizi gari ziko chini.
nimeanza na kusema 123.
Thank you. Now sasa
And it's
Hiyo ndo nasema gani ya mkulima mdogo.
I think mmeleta a very good point. Watu waheshimu investors.
By the way,
Watu waheshimu investors. Wacha ukaa hapo sijui unaanza kuadvise investor, oh, usilete Isuzu, leta
no, let me tell you, speaking of investors,
for a new investor, advice hawa wakongwe. But for a new usianze kumwambia hapo, oh, usilete.
acha nikwambie sahi nani Stan. Unaona mtu amenunua gari yake. However bad it is. Kuna man ilikam hapa during December. There was a certain man tulikuwa tunakutana naye usiku ikienda. Sijui kama uliona hiyo gari.
CLA.
CLA.
I think ina ex military.
I think ilikuwa ni ex military. Haikuwa ati imesukwa vizuri, but at least huyo msee alichukua gari yake akaweka kwa.
Kwa barabara.
Bro, kumaintain gari ni ngumu. In fact, jana nimekuwa Country Bus. Jamaa amenunua mguu mbili. Ni pesa ngapi?
Ilipiga miguu ya nyuma ama mbele?
Na nitasema brand.
Miguu zilikuwa zimeisha.
Nitasema brand ya mguu.
Sema brand ya mguu.
Ni Linglong.
Ngapi?
70,000 mguu mbili.
Mguu mbili. Hebu niambie huyo jamaa
Oh, 70,000, 70,000.
Mguu mbili.
35 35 a piece.
Each at 35,000.
Okay.
That was yesterday. So umeona date imeandikwa?
No, ni Linglong, so Bridgestone 14/03/2025.
Angalia date hapo. So these are some of the things mimi nikienda ground lazima niulize. Hii mguu umebadilisha, hebu nisaidie receipt. Si kwa unaona?
Mheshimu investors.
Huyu jamaa jana alifork out 70K.
Hivyo tu.
Na hii ni Linglong.
Si Bridgestone.
Na
Ingekuwa Bridgestone.
Si.
kuna other tire brands, maybe even of the same range ama cheaper. You've heard of Triangle?
Gani?
Triangle
Trango hiyo ndo gani tena?
ya Mchina. Kuna Triangle. There's a Garissa based investor niliona na stock Triangle.
Triangle.
Yes, sijaona bado.
Ni Mchina.
So unaona Stan, actually maintenance itaweka watu wengi sana nje. As a beginner.
So watu wache kukuwa armchair experts.
Eh?
Mtu anakaa anaona, ah, si nime
Mtu anakaa hivi anaona mimi nikipata do nakimbia hapa Mombasa Road nasema leta F360 weka hapa, leta ingine weka, haifanyongi hivyo.
If I'm being even,
Actually mimi kuna ma investors wale mi huangalia, unaangalia trend zao. Huyu jamaa alichukua dinga akaiweka hapa, ameitoa hapa akaileta hapa, ama hata zikaenda juu ya mawe.
you see,
Angalia mtu kama Periska. Huyo msee alikuwa na ma-MV karibu ngapi? Hizo dinga saa zingine tulikuwa tunapata gari pale Awasi.
Zilikuwa nyingi. Yeah.
Gari imesimama. Unauliza dere, bro, tukusaidie wapi?
Na ni 2 by 2.
Ati hapana, ni mguu sina. Sasa unashindwa. Unaget?
Naget.
It can be tricky. Hata unaona hiyo gari unasema ati hii gari ni fake, siwezi buy.
Naelewa.
Unaweza pewa hiyo gari uirudishe within one week. Hii job haikuangi rahisi.
Kama mbukija vile Volkswagen ziliwa mess.
Mimi huenda nao unaona yes.
Juu hizo gari mimi nilikuwa nazipata ziko Limuru tu. Ziko tu.
Unaona madonda mimi huenda nao na mtu anakuja na ananiambia chairman, mimi leo ni kama hata nitaenda bila posho. Juu hesabu zimemchenga na lazima andike pale. Unaona? Huwezi kama kusema ati sijui nini.
Huwezi kuja kusema mimi sielewi pesa iko wapi.
Yes. Lazima uandike pale. Kuna investor mmoja sitamtaja jina. Aliondokea na akaondokea kabisa. Huyo jamaa saizi alienda kanunua ma FVZ zake. Sasa ndio anabeba mchanga vizuri. Unaona?
Yes.
Juu alikaa hivi akaona hii bizi ya basi. Na tulikuwa tunaenda na hizo dinga zake na tunaona manzi. Tunaona yenyewe hata hapa itakuwa tricky.
naweza tupee clue.
Jamaa aliondokea na akaondokea. Una get?
Tupee clue. Tupee clue ya
Clue ndakupatia wewe tulia. So hii biz si ati inakuwa rahisi venye mtu anafikiria hivyo. Wewe umeona huyu jamaa jana amefork 70K, si ndio?
70K, yes. Na hiyo ni minus labor.
So hiyo amenunua tu mguu mbili.
Haja fuel gari.
So hebu niambie huyu msee, yeye umake do ngapi? Ndio atoe hizo 70 na sasa angenunua zote.
35 times 6. Hiyo hata ni mguu 8 ama ni mguu 6.
The side bus ni 6, ni gurudumu sita, si ndio?
35 10. Acha tu assume ni gurudumu 6, 210,000. Haja fuel gari,
So una get, that is why mi
hajalipa crew.
siwezi kam hapo Facebook nianze kuambia watu haya, hii gari ni bure, hii ni bure, unaona? Hizi gari zote in as much as unaziona zinaenda job, hizo dinga zinatengeneza do.
So kuna
So itategemea tu na investor, how deep is my pocket, nita maintain hii gari. Unaona mtu kama Muigai Express, yeye aliona hey, hii money yenyewe mimi ni mtu najitambua, but hii dinga itanipeleka hasara, unaona? Wacha tuache hii. Wacha ni concentrate na hizi Isuzu zangu na maskani, unaona? At least hizi naweza cheza mbili tatu hapa.
Hata kwa nini ni kama ameanza kuchorea.
Kwa
Scania.
Askani atachukua tu. But mimi sasa kuna kitu kingine nataka watu waniambie. Hiyo Express mimi naiangalia inaenda Kakamega. Unaona? Hiyo Isuzu. I'm just looking at it. Si ni F360 zilikuwa zinaenda huko. Na mmeniambia gari yangu ni flop. Na ndio hiyo inaenda. Na ina record time. Si Masinde na Avoka huwa wanatuambia. Saa 7 ndio hiyo gari Cheptulu inaenda.
But you see F360,
Na ni gari mmesema ni kiwete.
F360, ona Aluko. Kitu naweza mention, F360 si zote hukuja zikiwa sawa. Kuna yenye hukuja tu ikiwa na nisumbua.
In fact, hapa nyuma nyuma kuna zenye zimekuwa zikirusha breki mbaya sana.
Actually kwa
Hata pale Mtito kuna madai walikuwa na complain.
Yes.
Na vile naamini F3
Unajua ukikaa na madere utasikia.
Na utasikia.
Hey, hii gari mazee imenifanya hivi, hii imenifanya hivi.
Utasikia.
So mimi nauliza, hii dinga si ni mpya, mbona ina behave hivi?
Actually, you see, even the first F360 ilikuwa
Kuna crop hapa hivi zimekuwa problematic.
even the first one ilikuwa na shida ya diff, kelele kwa diff.
Ziko na issue.
The propeller ikizunguka unasikia rrrr. Mi nimepanda, sita mention company, but one of them,
So in as much as tunapenda Scania na MAN,
like tuseme
ziko na two issues pia.
Issues ziko, huwezi kosa issues.
hizi European brands, in as much as yes ni top tier, ziko na their fair share ya cons. Sometimes zingine tukisema ati tuta dive into deep,
Tutakaa hapa mpaka kesho kutwa.
no, even italeta some backlash ama
Itakuwa ni kama
itakuwa inaharibia the dealerships
hatutaenda huko.
kazi.
And I think on that note we can end. Na Kwanya, Jakavabis, Bravonic, Matt, chairman anaongojea.
So
Mpe siku.
nataka unitie Kwanya Joshua na alafu na majamaa wa Facebook au shindaga tu wameandika, unaweza waambia nini haya?
Achana. Achana.
Huh?
Kuna mtu alisema watu waelewe difference ya banter na kukua tu petty.
Kuna mtu anakuja anaandika kitu na haendi ground. Anasema hii gari ibebangi mzigo, unaona? Kama venye uliniambia ati hiyo gari inabebanga bahasha. Sasa mimi nilimuuliza, ni wewe upelekanga bahasha huko? Sikia.
Hivyo ndio kwa reason wanasema hiyo ni gari ya ofisi, parcel inaenda na lori.
No, listen, listen. Listen. Mimi nimekwambia nilienda na Asake moja kwa moja mpaka Mumias. Tukarudi Shamakhokho huko Mudete, wapi Shamakhokho. Nikaona tu venye gari inakam. Sinakwambia ilifika point washushu wakaambia Ras, usiongeze mzigo. Wewe unafikiria dereva alisema hivyo kwa nini?
Anasikia gari ina struggle.
Sasa na ukiambia mtu atakwambia, ah, hii gari imebeba watu 45 na mabahasha mbili tatu. You see, that is where people go wrong.
So watu waende ground.
Unaambia msee, ah, hii gari inaendanga mahali hakuna mlima ibebi, unaona? But actually the day unaenda na gari ndio wewe utajua.
Ndio uta realize, ndio utajua.
Yeah.
Niwape nini, an example ya mbona nili have kutetea 94. You see, recently nimetravel on board an F360 and chenye one of the chenye an F94 ilituonyesha, let me even give them a clue, KAP.
595 gari ya Maina.
Yes.
Inawacha na inaenda.
Mara tatu nini, mara tatu usiku male tu tutaipita ni ikistop stage, ikishukisha inatukujia tena.
Ama ikishukisha ikibeba.
Wewe ulikuwa na gari gani?
Code F360.
So F360. So I wondered, what happened na hii gari ikakuwa tuned or something, but juu ni kama hii gari inafichanga white mchana usiku mara tatu. And do you know the only time the nini, mara tatu? Okay, the first time tulianzia hapa before Salgaa, Sobea. Ilitupata hapo, ikasimama Salgaa, tukaipita kwa mlima, ndio hiyo sisi ndio imetupata kwa mlima, imetuacha.
Unawaacha.
Ikastop Mau Summit hapo interchange. Hapo interchange tukiwa tu tumeenda tu hapa Hilti Timboroa.
Mliipata mbele.
Imagine gari tunaipata Eldoret ikishukisha. I don't know, I have much admiration for your series. It's one of the Scania series niko na so much admiration.
But sadly enough now sasa haiko soko.
Haiko, iko defunct, but anyway.
Anyway, so now Kwanya, chairman anakutafuta. Leta siku tufanye hii kitu.
Kwanya si anatuambia tu tunaiogopea nini?
Aseme kwa nini tunaogopa man.
In fact angeona jana ile kitu tulifanyia Mainu.
Jakavabis Hebu tutatumia video tuiweke hapo waione. Waone vile ile kitu ulifanyia.
Na P360 ile ya simu jana, unaona hiyo gari nyeupe imeenda imewasomesha. Hata Walidi alinipigia mkeka akimalizia hiyo maino sasa.
On that violence note tumemaliza show.
Jika Bravo ni kamesikia hiyo. Huyo mtu mjinga huyo aende shule asome.